Gido.
Sisi mtaje Majina ya Gido, ndio.
Kutoka Gido.
Umeelewa?
Mm.
Kama ni wadhamini wetu mshukuru kwa sababu nyinyi ni customer kubwa wa
Mm.
BNG. Hebu kaenda live nikiwa hivi. Karibuni sana, naitwa Gideon Ndambuki. Na mimi leo ndio nitakuwa na host chairman wa bodaboda Bwana Paul Chege. Event hii inafanyika Ore Park. Anawakaribisha wasikilizaji wote mtufollow, wale mko online mtusikize. Ore Park, tuna host event hapa Ore Park. Ore Park ni recreation center, kuna swimming pool, unaweza leta familia hapa, unaweza fanya event hapa. Na pia event hii ama podcast hii imekuwa imedhaminiwa na B Energy kama wadhamini wa show hii. Na hapa niko na chairman wa bodaboda Bwana Paul Chege. Karibu kwa mahojiano ya leo.
Asante sana Bwana Ndambuki. Shukran sana kwa kunialika katika mahojiano haya ili kwamba tuchanganue sekta nzima ya bodaboda. Asante sana kwa mwaliko.
Asante. Sasa tutapoteza muda, tutaenda moja kwa moja kwa utuelezee Paul Chege ni nani, anatokea wapi, anao hii position yuko ni gani na amehold kwa hiyo position kwa muda gani?
Jina rasmi mimi naitwa Paul Chege, mzaliwa na mkazi wa Voi, maeneo ya Tanzania. Kwa sasa kwa neema ya Mwenyezi Mungu mimi ndio mwenyekiti wa bodaboda eneo bunge la Voi. Nilichaguliwa tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023. Vile vile pia nikachaguliwa kuwa Secretary General wa bodaboda zote Taita Taveta, na vile vile pia nikapata nafasi nyingine ya naibu karani wa bodaboda zote ukanda wa Pwani.
Wow.
Ndio.
Congratulations.
Asante sana.
Sasa hii nafasi ya uwenyekiti ambayo umesema ulichaguliwa na wakaaji na waendeshaji bodaboda wa Voi, nataka tubase sana na hapa Voi ambao wewe ni mwenyekiti.
Ndio
Mlitumia mbinu gani? Uanze mkoa ngapi bodaboda, hizo stage, ile process mlipitia mpaka ukaibuka kama mwenyekiti wa bodaboda?
Asante sana. Kwanza kabisa wakati gavana aliyepo sasa mstahiki Andrew Mwadime alipochaguliwa kuwa gavana wetu wa Taita na Taveta, aliita kikao ambacho alikuwa amefikiria kwamba ni vyema kwa aweke sekta ya bodaboda pamoja ili tuchague viongozi kulingana na utaratibu unaofaa. So kwa bahati nzuri ama mbaya, ni vizuri niseme ndio watu wajue, aliita watu kadhaa pale maeneo ya Panliz Mwatate back mwaka 2023, sasa kabla tuchaguane. So baada ya kuita watu wale, walikuwa wote walikuwa ni campaigners wake, lakini campaigners ambao walikuwa katika sekta ya bodaboda. Na huo mkutano kwa bahati nzuri ama mbaya, mimi sikuwa nimeitwa. So baada ya kuitwa mkutano, sitaki kutaja majina yao kwa sababu Usalama na sababu zingine tu.
Usalama.
So baada nitataja mmoja tu kwa sababu yeye ndo aliniita kwa mkutano. So baada ya huo mkutano ukiwa unaendelea, ukiwa katikati, chairman yule wa Wundanyi Bwana Tole akamwarifu gavana, na wakati huo yule tunaita political advisor ama mshauri wa masuala ya kisiasa, akamwambia huu mkutano huwezi endelea kama tunapanga masuala ya bodaboda na Chege hayuko, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa Voi.
Mshauri wa mambo ya kisiasa. Yes.
So mimi nilipigiwa simu nikaenda mkutano pale Panliz. Hata nilitoka tu nikakuta unaendelea katikati. Nilipofika wale mabwana walikuwa pale hawakusikia raha kwa sababu Lengo lao kubwa ilikuwa ni gavana achague mmoja kati yao na ampatie tu nafasi ya uchairman bila kupata procedure yoyote.
Taratibu.
So tulipofika pale, gavana akauliza ni mbinu gani tutafanya ili kwamba tuweke sekta ya bodaboda sawasawa, vipi tutachaguana. So watu wakatoa maoni kuhusu vipi tutafanya uchaguzi wa bodaboda katika sub county zote nne, Voi, Mwatate, Wundanyi na Taveta. So baada ya hapo, kumbuke kwamba wale jamaa wote walikuwa na nia yao against mimi peke yangu. So tulipofika pale, wale wajamaa wao walisema tufanye kura kulingana na stages zetu za bodaboda.
Naam.
So mimi naye nikasema hapana, kwa sababu hili swala linahusu bodaboda wote, wacha bodaboda wote waitwe, tuchaguane sote uwanjani Moi Stadium. So wao wakatoa maoni wakasema hapana, kuna watu wanatoka Maungu, Marungu ward, kuna watu wanatoka Kasigau ward, kuna wale wanatoka Mbololo ward na Ngolia, kule ni mbali, bodaboda hawezi toka all the way huko waje wote Moi Stadium tupige kura, itakuwa vigumu sana. So sababu tukiita uchaguzi watakuja wale wa Voi Town peke yake, so uchaguzi utakuwa huru. So wakaonelea tupige uchaguzi na stage chairmans, kila stage kuanzia Kasigau, Bungule, Jora, Makwasinyi, kote kila chairman wa stage, na vile vile kutoka Ngolia the same thing, tukutane wote Voi na mstahiki gavana atawasimamia transport zao na lunch yao kuja kupiga kura.
Naam.
So mimi nikaona ni sawa. Alafu pia kumbuka walikuwa wengi, mbaga Waswahili wanasema wengi wapi.
Wengi wapi?
Nikasema haidhuru, kiongozi anachaguliwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akikubali utachaguliwa. Nikasema haina shida. So tukafanya exercise ya ku identify wale ma stage chairman. Kila wale tulikuwa pale tulikuwa watu saba, sita wao na mimi. So kila mtu akapewa jukumu la kuandika stage chairman wa kila ward. So tukafanya hiyo process, verify, tukamaliza.
Original.
Siku ya uchaguzi ikaitwa, na ilikuwa kwamba wale ma stage chairman una alliance na wanachama wa stage yako, unawaeleza tunaenda kupiga kura na wanaosimama kiti ni huyu na huyu, so mnaona nikapigia, mnafanya kama consensus kama stage.
Pro.
Naam.
So tulipofika siku ya kura, kwa bahati mbaya tulikuwa tufanye uchaguzi pale maeneo ya African Smile karibu na Vakani, na tulisimama mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Peter Kimoja anatoka stage ya Equity pale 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 Town.
Naam. Naam.
So yeye alikuwa ni side ya governor kwa ufupi, governor alikuwa anamtaka kuwa mwenyekiti. So uchaguzi tukapanga pale African Smile. Siku ya uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 12, uchaguzi kwa tumefanya uwe saa 8 mchana. Ikifika saa 6 venue ikabadilishwa. Saa 6 mchana.
Ehe.
Venue ikabadilishwa kutoka African Smile ikapelekwa Zogori, kwa hall ya Zogori Sacco pale juu karibu Kasarani juu.
Naam.
So mimi wakati na mobilize, kwa sababu hii ni siasa, lazima uuze sera, lazima ucampaign, lakini bodaboda wanajua nani watetea na nani usimama na wao.
Naam. Naam.
Unaona? So ikifika saa 6 wakati mimi naenda kule African Smile ndio ningoje wa jamaa wakuje, naambiwa venue imebadilishwa.
Naam.
Kumbe wale wa jamaa wengine ambao walikuwa mobilize watu wao walikuwa tayari washafika Zogori. Sasa ile watu wangu wakikuja, mimi ikabidi nikawa nawageuza. Niko pale kugeuza watu, naambia we twende Zogori, we twende Zogori.
Ehe.
So tukapiga kura. Tulikuwa stage 54 kama sijakosea. So nikaibuka mshindi. Zilikuwa stage hata niko na copy hapa nimebeba ya kuverify.
Naam.
Zilikuwa stage 54 na nikashinda na kura 33.
Congratulations.
33.
Yes.
So baada ya kushinda ile kura, ilikuwa lazima tuchague mdogo ama naibu wangu, karani, mweka hazina na naibu wa karani.
Naam. Kazi na naam.
So tulipopiga ile ya uchairman, sababu ndio ilikuwa na mihemko mshike mshike.
Na mihemko. Naam.
So tulipomaliza hiyo, wale machama tulikuwa pale tukasema kwa sababu vita vilikuwa ni vya hawa wawili, basi huyu amekuwa namba 2, direct aingie naibu.
Naibu mkafanya consensus.
So tukafanya consensus, tukafanya handshake, hakupigiwa kura.
Mkafanya handshake. Eh? Naam.
Na vile vile wale wengine tukachagua kulingana na regionalization kwa sababu Voi ni pana.
Naam.
Tukasema treasurer atoke Sagala, secretary atoke Mbololo ward. So tuka balance.
Ili kwamba kuwe na usawa katika sekta.
Asante.
Baada ya hapo Mwatate nao wakafanya uchaguzi wao, Wundanyi wakafanya na Mwatate na Taveta wakafanya.
Naam.
So wale 5 executive members tukakutana pamoja ili kwamba tuchague nani? Tuchague umbrella ya nini? Ya county.
Ya county.
Tukakutana baada ya wiki 2 panelists tena. Sasa tumekuja executive 5 Voi, 5 Mwatate, 5 Wundanyi, 5 Taveta.
Tano. Naam.
Tuchague executive. Tukakuja pale, ndugu yangu Tole yule wa Wundanyi akasimama kiti cha
Wenyekiti.
wenyekiti wa county, na yule naibu wangu Voi Peter Kimojo akasimama pia anataka kiti ya county. So tukapiga kura tena, wale wawili wakakuwa excuse watoke nje kwa sababu kura zao haziwezi make difference, sababu wote watajipigia obvious.
Naam. Naam.
So tukabaki watu 18. Ndugu yangu Tole akaibuka mshindi na kura 17. Peter Kimojo akapata kura 1. So baada ya hapo tulipomaliza tukatengeneza umbrella hiyo ya county. Baada ya hapo ndugu yetu yule Peter Kimoju akaresign kutoka naibu wangu na akatoka pia kwa umbrella ile ya county government. Yes.
Asante. Kwa hivyo mtu akitaka chaguliwa chairperson kama wewe, procedure ni hiyo.
Procedure ni hiyo, kwa sababu ni vigumu kama Voi constituency kuleta bodaboda wote kwa pamoja kwa hall ama kwa uwanja, kwa sababu kuna ndugu zetu wanatoka mahali kama Kasigau, kuna wengine wanatoka Marungu, kuna wanatoka mpaka Mnyasenyi, kuna wale wanatoka Ngulia Ghazi kule ndani, na kuna wale wanatoka Mbololo.
Naam. Naam.
So ile nzuri zaidi ni kutumia stage chairman, sababu chairman kumgharamikia kuja mpaka mahali pamoja kuchagua inakuwa rahisi, inakuwa rahisi.
Ni rahisi, rahisi kidogo. Haya, sawa. Sasa nataka tuingie kwa mambo ya usalama.
Ndio.
Mimi kama abiria, wakati nimefika stage nataka kubebwa na mtu wa bodaboda, ni nini mtu wa bodaboda anafaa kuwa nayo? Nikimwangalia hivi najua huyu anafaa kuwa anaendesha bodaboda na amezingatia zile vigezo zote. Ni gani vigezo gani ambazo mtu wa bodaboda anafaa kuwa nazo from safety, ndio iwe inaweza ni guarantee mimi kama abiria safety yangu kama mtu?
Swali zuri sana hilo. Jambo la kwanza nataka niseme ndugu yangu Ndambuki kwamba ukiwa mwendeshaji wa bodaboda, kitu cha kwanza lazima uzingatie ni sheria, na sheria inabeba mambo mengi.
Naam. Naam. Naam.
Ukiwa kama mwendeshaji wa bodaboda lazima uwe umevaa reflector.
Reflector.
Ya pili, lazima uwe na helmet.
Naam. Helmet.
Ya tatu, lazima uwe na reflector ya unayembeba na helmet ya unayembeba.
Naam.
La nne, lazima uwe pikipiki yako iwe insured, uwe na insurance ili ugaranti safety ya abiria uliombeba.
Naam. Naam.
Swala la lingine, lazima uwe na leseni, na sio leseni tu, leseni ambayo iko na stamp ya kuendesha pikipiki.
Naam.
Kwa sababu kama leseni yako ni ya gari, basi wewe kwa pikipiki unasemekana hauna leseni. Vile vile sisi kama watu bodaboda wa Voi na Mwatate tumesha implement zile stickers za stage za kutambulisha kuwa mtu ni bodaboda.
Naam. Ambazo umeziweka hizo stickers ziko sehemu gani?
Ziko kwa pikipiki mguu wa mbele, wameziweka hapo kwa mguu wa mbele. Hii ni kuhakikisha kwamba huyu anayekubeba ni mtu wa bodaboda na anatambulika. Tunafanya hivi kwa sababu ya security ya abiria, ili kwamba chochote kikitokea kutambua huyu mtu ni kazi rahisi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakishika number plate wakiwa wamebebwa kama abiria.
Naam.
Atakuja kwambie, chairman, mimi nilibebwa na number plate 1 2 3, alienda kaniangusha akakimbia.
Naam.
Lakini kumbe hata huyo mtu alikuwa anapita hata si wa Voi, hata ni mtu wa Mwatate, lakini kwa sababu alipata abiria akiendaga akachanganya akabeba, kwa sababu haizi acha pesa, akabeba akaenda akakuangusha akaenda.
Akabeba. Okay.
So mimi napata kazi ngumu, natafuta huyu mtu, natumana hiyo namba kwa machairman, hakuna, hapatikani.
Naam. Naam.
So tukaweka hizi namba ili kwamba itakuwa rahisi ku identify huyu mtu. Wengine pia wanabeba abiria. Abiria mmeelewana mahali kwa 100. Mkifika kwa bahati mbaya abiria badala ya aeke kwa amount aeke pesa, ameweka pin.
Naam.
So ametuma 7,000.
Pesa nyingi, 7,000. Ehe.
Labda pin yake ni 7123, ameweka 7,000.
Ameweka 7,000.
Jamaa amegeuka amechomoa.
Nachomoka.
Amechomoa. Ukimtafuta huyo mtu hata kumbe si wa Voi kabisa. So inakuwa ngumu, mimi napata shida. Mimi niko na cases nyingi kama hizo. So tukaweka hizo namba at least kwamba abiria akipanda, shika hiyo namba. Jambo la kwanza kupanda pikipiki, shika hiyo namba.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. In case of anything, wewe ukiniletea hiyo namba, nilibebwa na stage ya Tanzania namba 10.
Namba 10.
Mimi nitapigia tu chairman Tanzania. Chairman, namba 10 ni nani? Ananiambia namba 10 ni Ndambuki.
Kwa hivyo chairman, kila stage iko na namba.
Nishampata. Ndio. Iko na namba na inafaa iwe na namba. Kuna wale wanapuuza, lakini inafaa iwe na namba. Hiyo tulipitishana tukamaliza, lakini kuna wale hawataka kuweka kwa sababu zao wanazijua wao.
Kwa hivyo niambie my viewers kwamba kabla hujapanda pikipiki hakikisha, yes, iko na namba.
Ndio. Hakikisha pikipiki unayopanda iko na namba. Ndio.
Kwa hivyo kwa hiyo sticker kumeandikwa
Hiyo stika imeandikwa namba na stage ni ya wapi.
stage ni ya wapi na okay.
Ndio.
Kuna watu kwa boda boda sector ambao hawako kwa muungano wa bodaboda na wanasimama kwa stage, ama hakuna mambo kama hayo?
Haya mambo yako mengi. Nataka nikurudishe nyuma kwa sheria ya NTSA.
Naam. Yes.
Sheria ya NTSA inasema lazima ukiwa kwa bodaboda uwe kwa chama ama sako. Na hapo ndo makosa kidogo mimi wanayaona katika hiyo sheria, kwa sababu hawakuweka limitation ya ni vyama vingapi vinaweza kuwa katika eneo bunge ama county ama sehemu moja, kwa sababu hii inafanya kunakuwa na shida, kwa sababu unakuta kama Voi constituency kuna sako kadhaa, wengine wanazifungua ili tu kwa kile kigezo cha sheria, lakini hizo sako hazifanyi kazi.
Eneo bunge moja, sehemu moja fulani. Yes.
Siko unanielewa?
Naam.
Sasa hapo ndo changamoto iko, lakini kwa sasa tumekuja na welfare ya Voi mzima ili kupunguza sasa hizi shida, ili kwamba bodaboda wote wa Voi waingie kwa welfare moja, ili kwamba tuwe tunajua kabisa hawa kila mtu ako kwa welfare, ndio ina identify mtu inakuwa rahisi, na tutakuwa tunajua huyu ni bodaboda na hii pikipiki ni ya private.
Naam. Okay. Okay.
Ndio.
Na tuje hapa kwa welfare. Ni benefit gani kama mwana bodaboda kujiunga na welfare? Anafaidika nini? Na watu wanauliza mimi naingia hiyo nini ya kufanya nini?
So ndio. Pia nataka nikurudishe nyuma, nimetangulia kusema kulikuwa na SACCOs kwa sababu ziko nyingi na kila mtu ukimfuata nakwambia mimi niko kwa SACCO hii, niko na hatuongei kwa meza moja.
Naam.
So sasa ndio tumetengeneza welfare kwa sasa. Sasa hata hivi karibuni ndio tunataka kuilaunch.
Yes. Naam.
Ukiwa unaelekea sehemu ya Kaloleni ukiwa umetoka town, kuna restaurant inaitwa 0.7 karibu na opposite kanisa. Ona hapo ofisi yetu tumeandika hata kabisa, tushaandika jina Voi Bodaboda Welfare, Voi office iko hapo. Tumeshai brand kabisa. Tunashukuru tulisaidiwa na watu credit, wametupatia vifaa vya ofisi, meza, viti tumeshapatiwa, tunakuja kuziweka. Januari tutakuwa tunafungua hiyo welfare rasmi. Na so hilo swala la welfare ni bodaboda wenyewe walipendekeza tulipoita mkutano Dan Mwazo Hall.
Naam. Naam.
Wakasema tufungue welfare ili sote tuwe tunaongea kwa meza moja. Kwa hivyo hiyo welfare tutakapo launch hivi sasa, bodaboda sasa watakuwa wanaruhusiwa wote kuingia, na iko na benefits nyingi sana. Na baadhi ya benefits hizi ni kwamba utakuwa ukitoa share zako pale, kwanza ujiregister, utakuwa ukitoa share zako pale, na tutakuwa tunataka tuondoe hizi kampuni za mikopo, sababu tumegundua interest zao sometimes huwa ni kubwa zaidi.
Naam.
So tunataka tuone kwamba bodaboda tunaweza kopeshana sisi kwa sisi, na vile vile ukiwa na shida kama Ndambuki, wewe ni bodaboda na tunaona uko na unataka kufungua, hata unataka kufungulia mke wako biashara kwa mfano, unaweza kuja ukope kwa welfare na uregeshe ile pesa polepole na bado unaendelea kuwa bodaboda.
Naam. Yes.
So tukopeshane sisi kwa sisi kwa riba ndogo, ili kwamba tuinuane sisi kwa sisi.
Na wakati huu wa festive season tumeshuhudia ajali nyingi sana ambazo zimepotezea vijana wetu wa bodaboda maisha.
Ndio.
Na kwa sababu ya hayo, kuna masuala ya vijana kuendesha bila kutumia hizi vitu umeelezea, safety gears. Kuna watu wanaendesha pikipiki bila helmet. Kuna watu wanaendesha pikipiki, huu ni msimu wa sherehe, wakiwa wametumia mihadarati.
Kama bodaboda sector, ni mikakati gani ambayo mnaona mmeweka ili kuzuia tusipoteze watu wetu, either waendeshaji bodaboda ama wale customer ambao wamebebwa msimu huu wa festive?
Asante. Unajua ndugu yangu Ndambuki, sekta ya bodaboda ni sekta ambayo kila mtu anakuja na tabia zake kutoka nyumbani. Ni sekta ambayo haijapitia discipline yoyote.
Naam.
Unajua ukiwa umeandikwa kwa mfano kazi, tuseme Bafagi ama JR ama supermarket yoyote, utakuwa unamtii yule mdosi na unaishi kulingana na vile mdosi anasema.
Naam. Naam. Yes.
Lakini sekta ya bodaboda kila mtu anakuja na tabia zake kutoka nyumbani.
Kutoka nyumbani. Naam.
So swala la kufuata sheria sometimes linakuja linabaki ni kwa mtu individual.
Naam.
Tunaelewana?
Naam.
Kwa sababu gani? Mambo ya kutembesha pikipiki mbio, mambo ya kutembesha pikipiki under influence yanachangiwa na mtu binafsi. Tumekuwa na mikao na base command na tukaonelea kwamba ili kuita bodaboda wote kwa pamoja, sometimes hata ukiwaita hawakuji wote, wengine bado watabaki town wakifanya kazi.
Naam. Naam.
Base tukakubaliana naye kwamba azunguke yeye mwenyewe, akajitolea ili kuhamasisha na kuwapatia elimu.
Naam.
So base commander amezunguka stage by stage kuhamasisha bodaboda kwamba unapopeleka pikipiki, tafadhali observe speed limit ya town,
Naam. Yes.
usiendeshe pikipiki
Ambayo ni kuna limit.
iko na limit. Hakuna mahali hakuna speed, town ina speed limit yake. Huwezi tembesha pikipiki zaidi ya speed limit ya 40 km per hour ukiwa town.
Waambie watu wa boda ya 40 kilometers per hour.
Unaona?
Okay.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa sababu ukishaingia tu junction ya Voi kule juu pale Birikani, na ukiwa umeingia kutoka Caltex, hautakani kukimbiza pikipiki.
Naam. Naam.
Unatembesha mwendo wa ule unatakikana 40 km per hour.
Wa 40 kilometers per hour.
Hautaki ni kuendesha pikipiki under influence, ambayo tunaona ndio shida kubwa kwanza hapa Voi. Number 3, watu wengi hawa observe sheria za trafiki. Akifika kwa junction hawaangalii, wanataka kuingia kama mtu ako kwa corridor yake nyumbani, anapita tu anataka.
Naam.
Lengine pia ni pale kwa railway crossings, hii yetu ya Kariakoo na ile ya pale Sofia, hii ya train ya zamani. Watu wamesahau kama ile ni railway crossing, wanapita kama yani hapo hakuna kitu, hakuna kitu.
Hakuna kitu pale.
Na unajua ile train ikipita ile kichwa ije kupata iko katikati ama nyuma, kama hukuwa makini unaweza ukaingia.
Yes, sure.
So lazima uslow, kwa sababu zile ambazo zilikuwa kitambo zile guards zilivunjika, so hakuna siku hizi.
Zilivunjika. Yes.
So watu wa observe hizo. So ni vizuri kwamba bodaboda anayetembesha pikipiki Voi constituency ama Taita Taveta, speed izingatiwe. Hiyo imekuwa donda sugu sana. Na ulevi, ndugu yangu Ndambuki, mimi nimezungumzia hili swala, hata umeniona kwa mtandao, hata kuna wakati nilikuwa hapa kwa Vuum nikilizungumzia hili swala la ulevi.
Yes.
Siku ya Ijumaa haswa na Jumamosi tukizunguka na wewe kwa hizi bar, zile pikipiki zimepakiwa nje, my friend, hata ni masikitiko.
Kweli.
Na hao wote watatoka hapo, hakuna mtu atatoka akiwa sober, watatoka wakiwa walevi, na wote watang'ang'ana, lazima wafike nyumbani. Sasa hiyo ndo changamoto. Changamoto kwa sababu mimi kama mwenyekiti siwezi simama pale, kwa mfano mlango wa Shalex, niwe nazuia watu, wewe hakuna kwenda, natoa mafunguo, nitakosana na kila mtu, sitaweza.
Yes. Kweli. Yes.
Na vile vile pia sengine polisi wakiingilia sana inakuwa pia ni shida. Chairman umenyamaza bwana, pikipiki zinashikwa, huongei. Sasa inakuwa changamoto.
Na pale pale kwa polisi, mambo ya polisi kuenforce hiyo security, kwamba polisi wanafaa, kuna wakati wanahitajika kuangalia mambo ya leseni, kuna watu wanaangalia kufanya inspections, kuna wakati kama huo. Si kweli eh? Kwa sababu mimi ninajua kuna vijana kama saa hizi shule zimefungwa ambao wako hapa wakiendesha pikipiki. Nataka nikuulize hivi, ambao tunaelewa kuwa kama kitega uchumi kikubwa sana cha young people. Kuna vijana ambao hawana leseni, Mnatumia mbinu gani kuhakikisha wale vijana wanapata leseni bila kuwanyima riziki yao ya kila siku, na bila kuhatarisha maisha yao na ya customer wao, na bila kuonekana kwamba una collaborate na security team kuwahujumu?
Asante ndugu yangu Ndambuki. Asante kwanza umenisaidia kusema kwamba sekta ya bodaboda ndio sekta ambayo imeajiri vijana wengi sana.
Yes.
Hakuna sekta katika nchi yetu ya Kenya, wacha Voi, nchi yetu ya Kenya ambayo imeajiri vijana wengi kuliko sekta ya bodaboda.
Yes. Naam.
Na tunamshukuru hayati rais wa tatu Mwai Kibaki kwa kuleta hii sekta pikipiki na kupunguza ushuru ili kwamba vijana wajiajiri.
Mwai Kibaki. Yes. Boda. Naam.
Sekta ya bodaboda, ndugu yangu Ndambuki, inaajiri watu kila siku, every day.
Naam.
Na ukweli ni kwamba nusu, siwezi kataa, ya sekta ya bodaboda hawana leseni za pikipiki.
Kweli.
Ni kwa sababu ya changamoto ya maisha.
Naam.
Na mimi kama mwenyekiti ni ngumu sana nikuzuie kufanya kazi ya pikipiki kwa kigezo cha leseni.
Yes.
Nikwambie hivyo kwa sababu gani?
Naam.
Unapoenda kuchukua mkopo wa pikipiki kwa kampuni yoyote ya mikopo, hakuna kigezo cha leseni.
Yes.
Hakuna kigezo cha leseni ati lazima uwe na leseni ndio nikuuzie pikipiki.
Naam. Ndio nikuuzie pikipiki.
Hakuna hicho kigezo. Kwa hivyo huyu mtu kuuziwa atauziwa.
Atauziwa.
Swala lingine, kuna robo ya pikipiki za Voi, hata zaidi ya robo ni pikipiki za private.
Yes.
Na hizo pikipiki, nusu ya hizo pikipiki jioni wanaingia katika sekta ya bodaboda.
Ngoja target. Oh yeah, sure.
Wanaingia. Ukitaka kujua, nenda jioni pale ile line ya Equity kama unapanda Full Gospel.
Yes.
Sasa hii utakuta hakuna bodaboda hapo. Lakini jioni nenda ukute vile zimepiga line. Wengi si bodaboda, wengi ni watu wamekuja jioni kujitafutia riziki kwa sababu hali ni ngumu.
Ni ngumu.
Mimi siwezi kuwatoa. Changamoto ya watoto wa shule na vijana wadogo ipo. Lakini hii swali umeniuliza, nataka nikuulize na wewe. Mimi Ndambuki ni mwenyekiti wa bodaboda.
Naam.
Pale mtaani kwetu Tanzania tuko na vijana wamemaliza form 4, wengine bado hawana vitambulisho. Amechukua pikipiki ama amepewa, amekuja town, nimemuona kama mwenyekiti, najua kabisa hana leseni, najua hana kitambulisho.
Yes. Yes. Naam. Hana leseni. Yes.
Nimshike, niite polisi ama niite base commander, achukue ile pikipiki apeleke ndani ya yule kijana. Yule kijana nyumbani jirani, mamake ataniambia nini?
Utaki kijana wake mazuri.
Umechaguliwa, umepewa cheo, utudhulumu.
Umefura kichwa.
Sio kama unanielewa?
Naelewa?
So kazi hiyo, kazi mimi ningeomba na kunyenyekea iachiwe tu maafisa wa usalama. Yaani mimi nisihusike kama mwenyekiti, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tumechacha tukasema hata watu wasibebe watu wawili.
Yes.
Unajua Voi changamoto ni nyingi kwa sababu za bodaboda ni nyingi. So, unajua kuna watu wamekuja wawili na wanasema lazima waende wawili.
Naam. Yes.
Hauna budi. Ndio maana sasa hata tunaambiaga traffic polisi tukiwa kwa mkutano, tunaambia jamani, tufungieni tu macho ya wawili.
Yes.
Mtu akibeba watatu sawa, shika, lakini wawili tufungieni Lakini tukaja tukasema hapana, hii kubeba wawili pia inatupunguzia, inatuharibia kazi.
Macho. Yes.
Sababu nikibeba wawili, mwingine anabeba na bei ya mtu mmoja, so umeharibu kazi.
Mmoja. Yes.
Tukasema pia wawili tutakuwa twashika. Sasa tukakuwa tunashika sisi wenyewe. Tukifuata na wawili tunakufukuza, tunakushika. Ikawa changamoto pia. Ndambuki, wewe sasa ni rafiki yangu. Wewe umebeba watu wawili sasa, imagine mimi Chege ndo nakufukuza.
Na utahitaji kura yangu baadaye.
Nahitaji baadaye nimekublock, nimekushika, tulisemaje sheria na kupeleka polisi.
Naam.
Tutaongeleshana stage Ndambuki. Sasa changamoto ni sasa, ndio maana nikasema hata kwa Vuum, niliona Vuum aliposti ile ajali toka juzi, nikasema tafadhali polisi tusaidieni, kwa sababu mimi kama chairman nikisema nitafanya hivi, baadaye ni reputation yangu itaharibika. Wewe utasikia tu sifa, utasikia chairman alipatiwa cheo. Yes, sasa siku hizi kazi yake kushika watoto wetu, anapeleka watu polisi, ameungana na polisi. So singine inafika napiga break. Nasema sasa wacha sheria ichukue mkondo wake. Lakini pia vile vile usisahau hao hao vijana wakishikwa na polisi bado wanapigia chairman.
Chairman.
Chairman, vipi bwana?
Njoo nitoe.
Mimi nimewaiwa.
Hebu njoo bwana unisaidie.
Naam.
Usisahau hilo. Mimi naenda pale nalia na bezi.
Kweli.
Na inakuwa changamoto kubwa sana ndugu yangu Ndambuki. Mimi nimeenda nimevaa reflector, nimevaa helmet, niko na leseni, niko na insurance, alafu naenda kukutetea wewe haujavaa tu reflector na helmet.
Naam.
Bezi ananiuliza, chairman, reflector yako iko wapi? Hiyo kwa mgongo. Helmet hiyo kwa kichwa. Unakuja kutetea mtu hajavaa. Reflector hii ukivaa asubuhi ikiwa na maji, kitambo ufike town imekauka.
Imekauka.
Chairman, wacha huyu nipeleke kotini, wewe rudi.
Kuna hizi kampuni za mikopo. Maana umesema ni ya welfare ni mgrow, mfike mahali muwe na uwezo wa kuwa na kupeana mikopo. Tuje kwa hizi nanio za pikipiki za mkopo na riba yao, maana tunazijua ni mikopo yao na hizo ni za pikipiki.
Ndio. Ndio.
Na kuna wakati unakutana na mtu analalamika, nililipa pikipiki nikifika hapa nikashindwa, wakachukua na hawakurudishia pesa zangu.
Kampuni za mikopo kama kampuni
Naam.
imepatiwa ile kwa kimombo nasema first option.
Yes.
Yaani hauna lingine.
Hauna lingine.
Kabla mimi niingie katika sekta ya bodaboda, nilianza bodaboda 2010.
Yes.
2010.
Naam.
Wakati huo kulikuwa hakuna kampuni yote ya mkopo.
Naam.
Hata wakati huo nakumbuka pikipiki zilikuwa zinauzwa na mzee wetu yule pale Ashok. Ndio anauzaga TVS.
Yes. Yep.
TVS yangu ya kwanza nilinunua kwa Ashok. So hatuwezi kuzidiktatia, yani hatuwezi kuziamulia riba yao kwa sababu ni kampuni kama kampuni nyingine.
Naam. Naam.
Ni kama vile tu sasa unaenda kuchukua mkopo wa KCB alafu unawaambia sasa unajua mkopo nachukua riba yenu lazima mpunguze.
Yes.
Lakini kitu huwa naambia bodaboda, kabla uende kuchukua mkopo, kwanza study zile tunaziita zile regulations zao, ile agreement ya mkopo kabla uchukue pikipiki yako.
Naam.
Kuna kampuni ya Mogo, kuna kampuni ya Watu Credit, kuna kampuni ya Bimas, kuna wengine pia wanaenda direct kwa bank wanachukua pesa alafu ndio wanalipa.
Pesa na wananunua. Yeah.
Lakini sasa tuacha tuongelee zile zinapatiana pikipiki direct. So makosa ya watu wengi wa bodaboda wanafanya, na hii nimekuwa nikisema kila siku, wana excitement ya kuchukua pikipiki mpya. Kama sasa unaona hii excitement stima, sijui kama unaona hiyo excitement iko, hiyo excitement.
Naiona? Yes.
Na mimi nakwambia tuko na wewe hapa, kuna siku mtaniita tena wakilalamika. Tushaiona kwa runinga hizo pikipiki za stima watu wakizilalamikia.
Naam.
Ilikuwa hata niko kwa group ya National zilalamikiwa, lakini haidhuru, CRB mtu yote kazi yake.
Yes. Haya biashara yake.
Yes. Lakini sheria na zile agreement bodaboda wana mtu kama binafsi bodaboda anaweka na kampuni za mkopo ndio hawasomi. Wewe umetangulia kusema kuna watu wanapewa mikopo, wakifika mahali wanashindwa, pikipiki zinachukuliwa.
Naam. Yeah.
Ni kweli? Haya malalamishi ni mengi.
Kweli? Mengi
Wengine watasema wameibiwa, wengi wanasema hivyo.
wameibiwa. Yes.
Wengine wanasema nimenyanyaswa, wengine wanasema pikipiki yangu imechukuliwa, imeuzwa.
Yes. Yes.
Acha nikwambie ndugu yangu, mkopo kama mkopo wengine lazima ulipe.
Kweli?
Ukweli urongo?
Kweli.
Ukichukua mkopo, hata ukienda kwa Shailo kuchukua mkopo watu, ni lazima ulipe, ulichukua ili ulipe.
Naam.
So bodaboda wengi ukichukua mkopo hawataki kuwajibika. Akishachukua pikipiki anaona ni yake, ile pikipiki si yako mpaka ile siku utamaliza upewe logbook ndio pikipiki inakuwa yako. Pikipiki yoyote ukichukua katika hizo kampuni nimetaja, unapo default haswa moja pekee ndio najua, Watu Credit ndio ambayo katika ueledi wangu wa hii sekta, Watu Credit ndo ukidefault hawana interest katika ile pesa umedefault.
Umedefault.
Lakini hizi zingine ukidefault
Kuna penalty.
kuna penalty. Unaona, kwa mfano Ndambuki, umefaa ulipe 3,150 kwa wiki, sababu wengi wanalipa weekly.
Yes. Yes.
Hiyo wiki umelipa 2,000.
Yes.
Kwa hivyo umedefault 1150.
50, yes.
Hiyo umedefault iko na interest na iko na penalty.
Na penalty. Wow.
So the more una default,
The more penalty na
the more penalty inaongezeka na ile interest inazidi ku accumulate.
yes.
So wakati ulikuwa umaliza pikipiki na mwaka mmoja na miezi 6, ukifika wakati unakaribia kumaliza, ile interest labda imeaccumulate hata imefika 100,000. Ndio unakuta mtu anasema, "Ai, pikipiki nimemaliza," anasema sijamaliza. Lakini zile interest zimeaccumulate, zimeaccumulate, zimeaccumulate. Unakuja kukuta pikipiki ya 169,000 umeilipa na 400,000.
No. Sababu ya penalty.
Sasa hapo ndo kwa sababu ya zile zina accumulate. So hiyo ndo kitu bodaboda watakana wasome ile agreement vizuri, waielewe kabla hujachukua bodaboda ya mkopo. Elewa ile agreement vizuri kabla hujachukua pikipiki.
Naam.
Baadaye usilaumu mtu.
Na hapo nyuma kumekuwa na visa vingi vya watu vijana wa bodaboda kuuliwa, pikipiki inaenda, unasikia tracker imetolewa in the next 5 minutes ilikuwa haiwezi tena. Kukakuwa na imeleta tumbo joto sana kwa kaunti ya Taita Taveta.
Ndio.
Kulingana na wewe kama chairperson ambao vijana wengi walikuwa wanahusika na wewe moja kwa moja, mliona shida ilikuwa inatokea wapi na mlisuluhisha hilo jambo namna gani? Ama mlitumia nafasi hiyo nafasi yako kusaidia vijana wako namna gani?
Asante. Asante. Ni kweli kwamba tumepoteza vijana wengi katika sekta ya bodaboda kupitia wizi wa pikipiki na mauaji. Na ni pigo likubwa sana kwa sekta ya bodaboda. Tumepoteza vijana wadogo, vijana walikuwa na uwezo na nguvu kazi katika nchi yetu, na ni masikitiko kwamba tunapoteza kwa njia ngumu na ya kutatanisha.
Isiyofaa. Yeah, sure. Naam.
Sekta ya bodaboda kama sekta ya bodaboda huwa tunasema security begins with you.
Yes.
Na ukichunguza mauaji mengi ambayo yalitokea hapo nyuma ya bodaboda, wengi walikuwa wanauliwa masaa ya usiku, na wanauliwa na abiria waliowabeba.
Ya usiku. Sure. Naam.
Sijui kama uligundua hilo. Si abiria wa kukutegea kwa njia, anayekuhujumu ama anayekudhulumu ama anayekuua ni yule uliyembeba.
Okay. Yes. Ni yule ulimbeba. Naam.
Na hili lilikuwa changamoto kwa sababu mimi wacha niseme tu ni shida, yani poverty.
Yes.
Kwa sababu utakuta mtu wa bodaboda ameingia usiku, hajafanya kazi na amepata abiria saa 8 saa 9 usiku, anaenda mahali ambapo hakuna usalama, mahali kwa mfano Sagala, Kirumbi, Ukuvindo, JKUAT, hata Mbololo sometimes, mahali ndani ndani hakuna usalama vizuri. Ili swala ndio lilifanya bodaboda wakawa wanapatikana kwa urahisi. Na makosa makubwa ndugu zangu wa bodaboda walikuwa wanafanya, ambao sometimes saa ingine pia mimi siwalaumu sana, kwa sababu swala la security na dynamics nyingi.
Yes.
Ndambuki, unaweza pata abiria hata mchana, kama mimi ambaye nafanya mchana, nikambeba asubuhi kampeleka mahali fulani, kama tuseme nimleta hapa Ore Park, akanilipa 200 kwa mfano. Hapa nikuja hapa ni 100, lakini akanilipa 200.
Yes. Naam.
Akanipigia baadaye akanilipa, akaniambia njoo nichukue, nataka unipeleke Voi Wildlife.
Naam.
Akanipatia 500.
Naam.
Akanipigia njoo nichukue nirudishe town. Sijui unanielewa Ndambuki.
Naam, nakuelewa.
Hao huyo abiria ashakuingia kwa kichwa. Unanielewa?
Naam.
Umemkubali.
Naam.
Baadaye saa 3 anakupigia njoo tena town, njoo nipeleke Shalex.
Naam.
Akakulipa 300. Amesha kuingiza tamaa ya pesa. Sababu anakulipa vizuri.
Yes. Vizuri.
Wewe umeenda ukalala.
Naam.
Amekupigia saa 9 usiku.
Naam.
Njoo tena uchukue Shalex.
Wewe kama bodaboda utaamka, utaambia mwenzako mahali unampeleka, kama utaambia?
Utaamka.
Utamwambia. Definitely utamwambia, kwa sababu huyu mtu alikupigia mchana akakupatia kazi.
Hutasema.
Saa ingine hata ni mtu umembeba wiki nzima.
Yes.
So wakati unaja kumchukua mahali kama Shalex ama mahali popote pale alipo, umpeleke mahali kwingine, sasa ule usiku hautakuwa na wasiwasi wa kuambia, "Ah, acha niambie mwenzangu huyu bwana nampeleka Vindo, ama acha niambie mwenzangu bwana nampeleka Kamtonga usiku."
Naam. Yes. Yes.
Utakuwa na ile, "Ah, huyu jamaa amenilipa vizuri leo, nimeua ke ananilipaga vizuri."
Ananilipaga vizuri siku zote. Yeah, naam.
So hapo ndo ndugu zetu wengine wanapatikana kwa hiyo hali. So mtu kama bodaboda kama huyo kumlaumu inakuwa ngumu, kwa sababu yani vile ametrikiwa mpaka akaingia inakuwa ngumu. Kuna wengine nao bahati mbaya ni walevi, ndugu zetu, umebeba abiria umepeleka Shalex, "Ah, bro, situingie tupige mbili alafu ndio tutoke twende."
Naam. Alafu tuendelee.
Unaingia hivyo. Ndo ndugu yetu wa Caltex alikuwa anaitwa Nyastupo alifanyiwa. Unaingia unapiga 1 2 na hao watu wajui.
Ndio wa juu.
So hiyo changamoto tukaiona na tukaeleza ndugu zetu wale wanafanya kazi usiku, tukamwambia jamani, watu wote wa usiku, unapobeba abiria pitia at least petrol station, kuna CCTV pale, ambia mwenzako, tumia, mwambie akutumie pesa kwa M-Pesa kabla uondoke.
Naam.
Unaona, eh? Ukiwa na mtu suspicious amebeba kama bagi, jaribu kujua amebeba nini. So watu usiku wakasikia, na mimi nashukuru visa vikapungua, vikapungua.
Mkapungua.
Sasa hii hata hatujasikia visa vilipungua kabisa, wakashika ile tuliwaambia.
Okay.
Watu wa mchana nao wakajisahau.
Ehe.
Sasa watu wa mchana wakajisahau na lipi? Watu wa mchana wakawa sasa na wale wezi nao ni kama walibadilisha mbinu, sasa hawaui, wanaenda na pikipiki.
Na pikipiki.
Sasa watu wa mchana sisi tukishafunga kazi nao tuwapaki pikipiki nje tukaenda kulala.
Ehe.
Sasa changamoto ikarudi wapi? Mchana. Sasa watu wa mchana tukishamaliza kazi, pikipiki tuwaziacha kwa korido, nyumba ni ya kupangisha, pikipiki umeacha kwa korido. Pikipiki unapotoka kulala asubuhi, ukiamka geti ilivunjwa, pikipiki ilivunjwa lock, hamna pikipiki ilienda.
Ilienda.
Nikaja nikauliza ndugu zangu kwa bodaboda, wewe unaishi nyumba ya kupangisha, ni sawa, hapo ndo Mungu amekufikisha na neema yako imefika hapo, utapanda panda, Mungu akiendelea kukujalia.
Naam.
Umeacha mitungi bondi za lita 20 ndani ya nyumba,
Alafu pikipiki ya 100,000 unaacha nje.
pikipiki ya 170,000 umeacha nje, umeweka meza ya 1,200 ama ya 4,000 ya glass, umeacha pikipiki boxer ya 200,000 nje,
Ndani. Yes. Yes.
alafu imeibiwa. Unanipigia simu saa 10, naambia chairman, ama saa 11 umeamka unataka kuingia kazi, naambia chairman, beki imeenda.
Narambiwa.
Kitu wanawaambia ndugu zangu wa bodaboda, track ya pikipiki, track ya pikipiki imewekwa na kampuni ya pikipiki kwa ajili ya mkopo.
Naam.
Kabla hujamaliza watakukujia, watajua uko wapi.
Uko wapi?
Lakini track ya pikipiki haijawekwa kwa ajili ya security yako, kwa sababu hata ikiwekwa huwa huonyeshi. Uliza bodaboda, hakuna mtu anajua kama track iko, huwa inawekwa waambie.
Yes.
Lakini mtaalamu ama fundi yoyote wa pikipiki, hata hao wako hapa stage tu Voi Town, wanajua kwa sababu iko katika system ya wiring.
Wanajua.
Wewe unafuata tu wiring kwa sababu hiyo ni cheap kama ile line ya simu.
Oh, microchip. Okay.
So lazima ujue. So bodaboda zinapoibiwa, huwa naambia ndugu zangu wa pikipiki, track haiwezi kusaidia. Itakusaidia tu kujua pikipiki inaenda direction gani. Na pia hao watu ni wajanja. Saa ingine hata inaenda direction, kwa mfano Maungu, wanang'oa hiyo kama inaenda Maungu, alafu wanarudi the opposite direction.
Yes.
So track haikusaidii bodaboda. Track inasaidia kampuni kumonitor mkopo wao hadi tutakapomaliza.
Kampuni ijue. Na nije pale tuna watazamaji. Kuna mtazamaji ameuliza kuna hizi banking institutions kwetu Sacco, hizi bank. Kama chairman umejaribu kuwaita na uite bodaboda sector wafanye hamasisho, because labda kwa sababu ya ukiwa kwa bodaboda sector Kuna uwezekano wa kwamba wanaweza fanya credit financing kwa riba ya chini kidogo kuliko hiyo ya kila siku, na baadaye wakupatie logbook ukimalizana nayo. Umejaribu kuengage hizi banking institution, Kwetu Sacco, maybe KCB, Equity, ujaribu kuketisha vijana wako, because kama wewe ndo vision bearer sasa wa hiyo sekta hapa Voi, ujaribu kuwaleta pamoja, waketishwe, kuwe na hamasisho, ama muombe kuwe na kwa hizo banking sector kuwe na mbinu fulani ya kusaidia wanabodaboda kupata pikipiki yao.
Asante ndugu yangu Ndambuki. Ndambuki, wewe vile mimi ninavyokujua
Naam.
umekuwa mkereketwa kwa siasa kwa muda,
Naam. Yes.
na nafikiri sekta ya bodaboda unaijua kwa hata kama ni kwa kiduchu.
Yes.
Ukitaka kuita bodaboda wewe unajua kitu cha kwanza watakuuliza tunapata nini, kuna chochote?
Na allowance. Kuna chochote?
Hilo ndio swali la kwanza unaulizwa kwa sekta ya bodaboda.
Yes.
Number 2, sekta ya banking wako na vigezo vyao, na vile mimi ninavyojua, ili bank ikupatie mkopo nafikiri lazima uangaliwe kwa muda wa miezi kama 6 kama sijakosea, kwa benki nyingi na hizo kwa mfano Kwetu Sacco, Equity, huwa lazima ubank pale kwa miezi 6 na akaunti yako nafikiri lazima iwe active.
Naam. Yes.
Hapo ndo changamoto iko kwa wanabodaboda. Wanabodaboda wengi kusave ni ngumu, wengi sana. So wana prefer kwenda kwa hizi microfinance za pikipiki kwa sababu pale unakuja tu na deposit, hakuna kitu kingine, na guarantors, unapewa pikipiki.
No problem.
Lakini kwa banking lazima uwe na history ya banking katika hiyo bank ama hiyo ama Kwetu Sacco.
Naelewa. Nakuulize, wakati mtaanzisha welfare, maana the welfare can act kama guarantor ya customers wenu.
Yes.
Mtu amesave pesa kadhaa, so anaweza chukua hiyo, na kama welfare ikawa ndio imemguarantee. Do you think it's one of issues ambazo mnafaa kuwa mnaanza kufikiria kwa hiyo angle?
Ukweli kabisa, na mimi najua tunapoenda kulaunch welfare, changamoto ambayo tutakutana nayo ni hiyo ya saving. Hiyo ni changamoto katika sekta ya bodaboda, ni ngumu.
Naam. Yes.
Alafu bodaboda sisi tuko na kasumba, huwa ni kasumba kuwa pesa zetu zaibiwa, kasumba kuwa tukiweka pesa hapo zitaibiwa. Hiyo kasumba huwa iko, na si kwa bodaboda peke yake, nafikiri na across vijana. Vijana wengi tuna hiyo shida.
Naam.
Yaani tunaona tukiwekeza hapa pesa yetu itakuja ipotee, na tunasahau kwamba ili mtu kutoa pesa katika kikundi lazima almost the whole executive iwe na ipitishwe na iandikwe minutes.
Itapotea. Naam. Awe. Yes. Naam.
Si jambo rahisi la kutoa pesa katika kwa account ya kikundi, si rahisi.
Yes.
So kitu tunasahau. So hiyo mimi najua hiyo ndio kwa welfare.
Yes.
Lazima pia uwe na history ya kusave. Lazima umesave na welfare ndio upewe.
Umesave na welfare. Yes.
Hatuwezi kupatia tu hivi all of a sudden.
So mtakubalia, mtaweka sheria labda kila siku tunataka tuone umeweka 50 ama umeweka 100.
Hiyo sheria iko katika katiba yetu, iko
Naam. So hiyo itakuwa njia moja ya kuencourage because saving ni culture huwa inakuwa cultivated.
itakuwa ya kuencourage wa save. Very, very true.
Asante. Kwa hivyo mambo kama hayo welfare itasuluhisha.
Itasuluhisha. Lakini pia usisahau kwamba hiyo welfare pia sio bodaboda wote wataingia.
Naam. So naam.
Unajua kuna wengine watakataa tu. Wako wale watakataa.
Yes.
Alafu usisahau pia kuna wale wataanza siasa.
Yes.
Na wajua pia changamoto kubwa katika sekta ya bodaboda pia ni siasa. Na inaletwa na wanasiasa.
Naam.
Hiyo changamoto iko na najua tu itatupata. Kwa sababu utasikia tu ule na fulani, ule na fulani, usiende kwa ile welfare yao, iko ita grow. Lakini sisi tumesema hatutayumba. Haja yetu ni bodaboda washikane, hii sekta itambulike na vijana wajiinue.
Na kwa sababu bodaboda sector iko na ndio ajiri vijana zaidi, na kuna kitu inaitwa metamorphosis.
Kuna metamorphosis kubwa sana kwa bodaboda sector. Sasa hizi kuna mambo ya nduthi culture. Unakutana na mtu wa bodaboda ameweka taa zingine hapa juu akikumulika hivi hata uoni. Ama honi ambazo zinatisha. Ni mbinu gani ama ni hizo challenge, kwa sababu mtu akiwa na hizo taa anatayarisha maisha yake ya yule anakuja, ama vijana wanakimbizana wawili wanashindana, kila mtu anajaribu kupiga honi. Hizo changamoto kama pa Voi, mambo ya nduthi culture, mambo ya ngoma kubwa kwa mapikipiki nini na nini.
Changamoto zipo, na wacha niseme kwamba hizo taa zina uzuri na zina ubaya, lakini acha kwanza nirudi kwa serikali. Serikali kama serikali kupitia kitengo cha NTSA, National Transport and Safety Authority,
Yes. Yes.
kuna outline, kuna guidelines zile za pikipiki ama sheria za pikipiki.
Naam. Naam.
Mojawapo hizo sheria ni kwamba zile taa haziruhusiwi.
Okay.
Mojawapo ya sheria zile exhaust za kelele, unasikia mtu anapita town, hata ukiwa Kaloleni unamsikia, haziruhusiwi.
Naam. Yes.
So kabla mtu amulike kidole kwa bodaboda aliyeweka ile honi, kabla mtu amulike kidole kwa bodaboda aliyeweka ile taa akipita inamulika kama floodlight,
Naam. Naam. Yes.
mamlaka ya NTSA, mamlaka ya KEBS, kwa nini wanaruhusu hizo exhaust, hizo taa zinauzwa kwa maduka?
Yes. Yes.
Kwa sababu makosa yanaanzia hapo. Sababu kama bodaboda hatapata zile taa kwa duka, atazinunulia, hatanunua, hataweka kwa pikipiki yake.
Hata weka kwa pikipiki yake. Yes.
Kwa hivyo NTSA wao wamelegeza kamba, KEBS wameruhusu taa ambazo wanajua zinaumiza eyesight ya dereva, kwa sababu obviously zina KEBS kwa sababu zinauzwa.
Ya dereva.
KEBS wameziruhusu ziuzwe.
Naam.
So makosa yako number 1 NTSA, number 2 KEBS wameruhusu ziuzwe hizo taa. Na hizo taa ukweli unajua uzuri wa hizo taa, mimi labda mtu ambaye anakaa sehemu za interior, kwa mfano mahali kama Marapu, mahali kuna wanyama pori, mahali kama Kasigau anaingia huko Bungule, huko Kuranze.
Kuna ndovu. Yes.
Sasa mtu akiona taa kama zile zinamsaidia yeye. Lakini akifika mahali sasa huku Jora hapa, anatoka anakuja town, hafai kutumia hizo taa. Lakini bado mamlaka ya NTSA na KEBS wameziruhusu zinauzwa. Lakini kile kinanishangaza ni kimoja, ndugu yangu Ndambuki, hizo taa haziuzwi na Car General kama kampuni. Hiyo kitu inanishangaza. Haziuzwi na Honda kama kampuni, haziuzwi na Abson Motors wale wa Haojin kama kampuni, zinauzwa na maduka haya mengine ya rejareja haya town. Sasa hilo ndo swali mimi huwa linanishangaza. Inakuwaje mbona kampuni kama Car General ukienda upate hizo taa? Sasa mimi nashinda zinaingilia wapi?
Ehe.
Wani zinaingilia mpaka wanazipata hawa watu. Na NTSA imenyamaza, KEBS imenyamaza, wananchi ndio wanauliza maswali. Sasa mimi kama chairman sina nguvu. Siwezi kuja Ndambuki nikang'oa hiyo taa kwa pikipiki yako kwa nguvu ipi? Na nimepewa na nani hiyo nguvu?
Na kuna jambo umeelezea la hizo taa, kuna sehemu kuna challenges za wanyamapori. Umesema mna changamoto nyingi kama bodaboda sector. Ni gani top 3 ukiulizwa kama chairman unasema hizi watu wa bodaboda wangu wanazipitia wa Voi constituency?
Changamoto ile naweza sema ya kwanza kubwa kabisa ni parking.
Parking.
Serikali ya county haijaidhinisha designated areas za bodaboda.
Okay.
Zilikuwa wakati wa municipality, lakini kwa sasa hawajaidhinisha. Hata hivi kwa sasa tuko na mizozo ya stages kadhaa na wanabiashara na bodaboda. Swala la pili ambalo ni sasa letu sisi kama sekta ni bei.
Ehe.
Bei katika sekta ya bodaboda ni changamoto kubwa Sana.
Ehe.
Swala la tatu naweza sema ni sasa tuicombine yote kama sheria za bodaboda, kwa sababu ulevi, kutembesha pikipiki mbio, watu hawazingatii zebra crossing, yani sheria kwa ujumla
Naam. Kwa ujumla. Na hapo kwa kutokuwa na designated areas za bodaboda.
bodaboda.
Kuna mgogoro, kuna umepark kwa duka langu nje, kuna migogoro, hakuna specific place ambayo hapa ni kwa bodaboda sector. Hakuna input kubwa maybe from county government imeinvest kwa bodaboda sector. Ni wito gani unaweza toa kwa serikali ya county?
Mimi kile ningependa kusema ni kwamba bodaboda huwa tunasahaulika sana katika mpangilio wa serikali kuu na serikali pia ya kaunti.
Naam.
Ukiangalia Voi, stage ambayo imejengwa na serikali ya kaunti
Anusu.
ni ile yetu ya Coast Bus peke yake.
Yes.
Ile iko nyuma ya Equity ni mfadhili.
Yes.
Bodaboda wanafanya kazi kwa jua wote.
Yes. Yes.
Hata nashukuru hii yetu ya Coast Bus tulikuwa tumewekewa greenhouse. Wewe unakumbuka?
Nakumbuka.
Yetu ilikuwa ni greenhouse, hata ilikuwa si stage kwa sababu ilikuwa ikinyesha inaingiza maji, ilikuwa ni greenhouse.
Yes.
Ile chandarua ilikuwa ni ile ya greenhouse.
Yes. So joto lilikuwa
Baadaye hawezi sema ni joto. Baadaye tulikuwa tumeambiwa sijui oh, ile chandarua ilikuwa imeombwa kwa Mchina wakati alikuwa anajenga SGR, sijui kama ilikuwa ni ukweli, lakini wanasema ilikuwa, lakini ilikuwa na budget, ilikuwa na budget katika it was budgeted.
Oh, yeah. It was budgeted for.
Ile ya kule nimesema ilikuwa ni ya kampuni ya mfadhili. So hawa bodaboda wengine wote wanafanya kazi kwa juu. Kuna migogoro ambazo ziko katika stages zetu, kwa mfano pale stage ya Mwangeka. Stage ya Mwangeka ni pale mbele ya Jaihari pale kwa kona. Ile stage ni halali kulingana na municipality wakati huo. Ni stage ya bodaboda. Hata ilikuwa ijengwe na nakumbuka na Car General. Baadaye wakabadilisha manager wao, so hiyo story ikaja ikatuchenga.
Share. Naam.
Lakini kwa kujengwa pale. Pale kuna mgogoro na wale wanabiashara wako pale. Kwa sababu ile stage ni ya bodaboda, sijui market master yule ambaye anapeanaga nafasi pale alikuja akapeana watu wa matunda. Pale kulikuwa kuna watu wa matunda, kama unajua wale wanajua Voi.
Naam, naelewa.
Kulikuwa kuna watu wa matunda, ilikuwa ni bodaboda. So watu wa matunda wakapewa nafasi pale, wakajaza, wameleta mpaka sasa meza zao kubwa kabisa. Sasa wao ndo wanataka kufukuza bodaboda. Wamesahau kama ile stage ilikuwa ya pikipiki. Vile vile kuna ile stage iko pale Equity mbele. Pale kumewekwa cabros.
Yes.
Mmiliki wa ile nyumba alipoweka zile cabros, kama unakumbuka alikuwa amechimba aeke vyuma kuondoa wale ndugu zetu wanapaki pale.
Yes.
Na pale ile ni road reserve. So alipokuwa anachimba vyuma, wale wajamaa wakanipigia simu, chairman wa pale akanipigia, ananiambia chairman, vipi bwana? Stage inaenda uko wapi? Nikakuja pale tukabidi twende kwa sub county administrator bwana Ken Mjomba. Akamuita huyo. Kumbe sijui nini inafanyikaga pale katikati katikati, wao ndo wanajua county government. Walikuwa wanataka kuzuia bodaboda wasipaki pale. Na ni bodaboda mpake muda wote pale. So ni vizuri serikali ya county, na sasa hii sijui itakuwaje kwa sababu sasa Voi ni municipality.
Yes.
Watu idhinishie hizi stages za bodaboda. Kwa sababu hivi nikiongea sasa hii kuna mdhamini anataka kujenga stage moja bodaboda hapa Generation. Lakini mpaka sasa hivi bado hawajatuprovia kwa hiyo nafasi ni halali.
Ni halali ama si halali?
Sababu tu inaweza ijengwe alafu baadaye usikie ni road reserve, baadaye usikie hamstahili kukaa hapa. Kwa sababu ukumbuke na bodaboda wanakaa mahali kuna kazi. Huwezi peleka bodaboda mwe stadium mahali hakuna kazi.
Haya. Nataka kuuliza maswali mawili na utayajibu kwa mara moja. Kuna mbona hatuoni wasichana kwa sekta ya bodaboda? Where are our girls? Na pia utatuelezea role ya bodaboda kwa ukuaji wa uchumi wa Voi na wa Kenya kwa jumla. What is the role of bodaboda kwa hiyo shughuli ya ukuaji wa uchumi na wasichana wetu wako wapi kwa bodaboda sector? Ama wasichana wapendi bodaboda ama ni nini?
Asante. Hilo swali ni ligumu kwa sababu sijui ni kwa nini mimi wasichana hapa Voi hawataki kutembesha pikipiki. Lakini tulikuwa na wasichana kadhaa.
Naam.
Kulikuwa na huyu ambaye ameandikwa na County government kwa sasa kama enforcement officer alikuwa anaitwa Tina.
Naam.
Huyo ndo alikuwa mwendeshaji bodaboda hodari, hata alikuwa anatushinda pia sisi. Alikuwa smart, alikuwa anatoka maeneo ya huku Kirutai. Alikuwa study na mzoefu na amemakinika sana barabarani. Sasa county government wakatuibia, akaandikwa kazi. Sasa kuna mwingine pia ako hapa Desert Rose, anapaki hapa Desert Rose.
Naam.
Na kuna mwingine pia anapaki pale Kaloleni anaitwa Halima.
Naam.
Lakini karibuni sijamuona, sijui vipi. Lakini mimi nataka niwahimize tu ndugu dada zetu. Sekta ya bodaboda ni kazi kama kazi zingine tu. Lakini unajua ina changamoto, mimi kulingana na mimi naona, kwa sababu vijana tunaitwa kama wanaume tunatoka mafisi. Sasa mwingine atapanda tu bike, hata si eti alikuwa anaenda mahali. Haja tu ni akae hapo nyuma tu asikie. Wataita tu itaka mruke. Asikie tu kale kajoto. Yaani asikie raha.
Asikie raha.
Sasa nafikiri labda hiyo changamoto ndio wanaogopa, lakini mimi ningehimiza hata kama wataingia wasifanye kazi past usiku.
Yes.
Ile saa 12 saa 1, kwa sababu unajua huwezi jua mtu ana malengo gani.
Naam.
Na mwanamke kujitetea inakuwa ni ngumu kidogo.
Yes.
So mimi nawahimiza tu, sijui changamoto yao nini hawataki, unless labda watoke watuambie labda kwa sababu 1 2 3 tunaogopaga bodaboda. Lakini nafikiri ni vizuri waingie.
Yes.
Kwa sababu nafikiri kama kuna mtu alikuwa anatengeneza pesa wakati huo ni huyo msichana nimesema anaitwa Tina.
Naam.
Kwa sababu alikuwa asimami, alikuwa hana stage.
Wanaume wakimuona
Ise. Yaani anazungusha kwa sababu sasa akifika stage, by the way alikuwa asimami, hata ukiuliza bodaboda ni ngumu sana uko mpate Tina amesimama stage.
Naam.
Alikuwa anazunguka anazunguka. Hata huyo Halima anazungumzia.
Naam.
Kuna mwingine pia ana Wambololo. Lakini mwana amefanya kufanya kidogo siku hizi simuoni. Lakini yeye alikuwa mrembo, alikuwa anapendwa. Kidogo. Lambo soft. Sasa jamaa walikuwa wanampenda pia, alikuwa asimami. Hata nakumbuka kuna siku akatuambia yeye alikuwa hata kwa siku anaweza unda hata 2500, 3000, ambapo sisi wanaume ni ngumu kuipata hiyo pesa. So yeye alikuwa anazungusha.
Kuipata hiyo pesa.
So kuna advantage nyingi sana ya bodaboda mwanamke.
Mwanamke.
Kwanza msichana ana advantage nyingi as long as amehitimu na ameiva vizuri katika kuendesha pikipiki.
Naam. Yes.
Mimi nawahimiza waingie kwa sababu wao watakuwa na advantage kubwa sana kutuliko sisi.
Na bodaboda kwa ukuaji wa uchumi?
Ukuaji wa uchumi kwanza, bodaboda ndugu yangu Ndambuki, ni sekta ambayo imeimarisha security ya mji.
Naam.
Unajua kwa mfano mwizi anataka kuvunja duka pale Kaloleni ama Mwakingali, akiwa katika zile pikapika za kuvunja, pikipiki ikipita ataacha kwanza.
Naam. Ataacha kwanza.
Stage mahali pikipiki zina park tayari hiyo ni kama security ya hapo.
Naam.
So kitu cha kwanza bodaboda imeinua security ya Voi. Ile pita pita yao tu inafanya kunakuwa salama. Mtu alikuwa anafikiria kufanya kitu, unajua kama ulikuwa unataka kuvunja duka, pikipiki imepita, umeng'ang'ana tena, ingine imepita, kumekucha, utavunja.
Anaacha. Ehe, ehe.
Hautavunja. So inasaidia. La pili, katika hizi petrol station zetu zote za Voi, utakubaliana na mimi kwamba consumers wa mafuta wengi ni bodaboda.
Boda boda.
Usisahau bodaboda mahali wamekaa, wale mama ntilie wako pale, wanakula pale mchana, wanakula bodaboda, wanakula pale. Usisahau duka za spare zote zinategemea nani?
Boda boda.
Bodaboda. Hizo duka za spare zimeajiri watu. Kando na hivyo, kuna mafundi wa pikipiki, hao wote wanategemea
Yes. Boda boda.
bodaboda. Kwa mfano, wewe siku moja simama pale mahali kama, unajua bodaboda ni kama huwa na specific hotels. Simama kwa mfano pale Homeboys ama pale pale Homeboys na Green Joint. Jioni saa 12, saa 1, saa 2 hapo. Uone zile bodaboda zinaingia pale. Unaona kwamba bodaboda wanachangia mahali pakubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Na usisahau katika mafuta hata kitaifa wanasema bodaboda ndio tunaongoza kwa ukuzaji wa uchumi wa hii nchi.
Yes.
Kwa hivyo bodaboda wana play part kwa mambo mengi sana katika yaani uchumi.
Asante.
Bila bodaboda kwa kweli kuna gap.
Na do you feel kwa bodaboda sector kuna watu wa aina zote kwa bodaboda? Kuna watu, kuna walimu wanafanya bodaboda, wamequalify walimu, lakini kazi maisha vile imewapiga na uchumi wa Kenya hii. Huyu ni mwalimu, huyu ni engineer, lakini wako pale kwa sekta. Do you think hiyo ni potential ambayo serikali inge tap hiyo pale kwa bodaboda?
Nafikiri asante Ndambuki, umesema hilo swala.
Hilo linadhihirisha kwamba wewe kama mkazi wa Taita Taveta unajua kwamba sekta ya bodaboda ni sekta muhimu sana. So sekta ya bodaboda imeajiri watu aina mbalimbali, na nilitangulia kusema, wacha nikurudishe nyuma wakati mmoja wa COVID.
Uliuliza? Yes.
Wakati COVID ilivyotupiga sana kama taifa, watu wengi sana walifutwa kazi kama unakumbuka.
Naam.
Na wengi ambao walifutwa kazi walikuwa wanakimbilia sekta ya pikipiki kama unakumbuka wakati huo.
Naam.
Wengi walikuwa wanaingia sekta ya bodaboda.
Naam.
Juzi kwa mtandao huu wa Vuum News kuna mtu alipostiwa, kama unafuatiliaga Vuum News, kijana anaitwa Wisdom kutoka Mbololo,
Naam. Yes. Naam.
mpishi hatari.
Okay.
Vuum alimpost huyo jamaa kwa upishi, huyo achana naye, yuko klasi nyingine.
Yes. Yes. Yes.
Kuna mwingine pia mpishi hatari, chef wa kusifika, anatoka Kaloleni, anaitwa Mbwaga,
Yes.
mpishi hatari. Wako walimu tunapaki nao pale stage yangu. Kwanza wakati huu shule zimefungwa, wako pale stage yangu wengi wanafanya bodaboda.
Yes. Naam.
Wako madaktari wakitoka kazini, kwanza kwa hizi hospitali za private, jioni wako katika sekta ya bodaboda.
Naam.
Usisahau kuna hata wafanyikazi wa kaunti, mishahara ikichelewa wanaingia bodaboda. Wako wafanyikazi wa kaunti, mishahara inapochelewa, akikutana na abiria makosa wanafanya ni kuwa wanatuharibia kazi kwa huwa hawajui bei. Hapo ndio shida inatokea. Sasa wako, hii sekta imebeba kila mtu.
Naam.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Juzi wakati shirika la Tavevo lilikuwa linaandika wafanyikazi, hata mimi nilikuwa nimeapply kazi ya dereva. Kuna bodaboda mmoja alichukuliwa anatembesha ile exhaust, alikuwa sekta ya bodaboda, anaitwa Mwangemi, kijana wa Chief Abel, anatembesha exhaust.
Yes. Yes.
Kuna kijana anaitwa, namsahau jina, anavaa specs, alikuwaga wa bodaboda, ako na ile double cabin ya Tavevo pia.
Naam.
Kuna mwingine pia wa Mwakingali, ako pia na hiyo gari ya maji, anatoka Mwakingali, ni dereva Tavevo, alikuwa bodaboda. Kwa hivyo kuna mwalimu ako, kuna secondary school iko pale Marungu, na isahau jina. Kabla uende Kale, kuna secondary school iko hapo juu.
Bogota.
Si kuna secondary school iko pale juu Kale, pande ya juu pale kwa mlima.
Kabla ya kufika Bogota. Oh. Naam.
Kijana wa Pastor Mwambota ni mwalimu, ako hapo juu na wajua kwa majina, ni mwalimu hapo.
Yes. Huh. Naam.
So sekta ya bodaboda ni sekta ina mchanganyiko wa kila aina. Na usahau pia kuna wenda wazimu pia kwa sekta. Sasa kwa hivyo sisi ni mchanganyiko. Kila mtu, ndio maana nilitangulia kusema saa ingine unaweza ona hawana discipline, lakini si sote.
Yes.
Kuna wale sekta ya bodaboda, kuna wale tunajua diplomacy na kuna wale wengine pia wanatusaidiaga pia saa ingine kwa hizo fujo wanatusaidia kwa njia moja ama nyingine.
Wala najua. Nataka kwa huu muda wako umechaguliwa from 2013. Nataka from where you sit uniambie ni nini unaona umeachieve kama chairman wa bodaboda tangu muanzishe hii vuguvugu.
Yes.
Wacha ile kuitwa State House, mnaenda mnapewa kimanga kidogo, wacha hiyo. Ni nini umeachieve kama mtu? Utasema mimi kama chairman haya nimeachieve. Na ukimalizia uniambie ni maono gani uko nayo kwa sekta ya bodaboda hapa Voi.
Kwani ilikuwa lazima utaje hiyo State House na Kimanga?
Hiyo ndo mnapigania sana hiyo.
Kimanga lazima, kwa sababu pia umeharibiwa muda kwenda kusafiri. Kitu cha kwanza mimi nataka niseme kama sekta ya bodaboda, kama mwenyekiti, cha kwanza ambacho nimeachieve, ambacho mimi najivunia ni uhusiano mwema na maafisa wa usalama. Uhusiano mwema. Tutakubaliana hapa na wasikilizaji wale wanasikiza na wale wananiona kwamba kulikuwaga na misako mingi ya sekta ya bodaboda. Kwanza jioni na crackdown nyingi. Lakini tangu mimi nichaguliwe nimeweka huo uhusiano. Tumeketi na base commander, tumeketi na OCS, OCPD, tumeketi hadi na county commander na machairman wote.
Acha nisome.
Na kwa sasa ni ngumu sana usikie kuna crackdown ya bodaboda ati ile gari kubwa Maria imetolewa bodaboda wanashikwa. Hakuna, ni ngumu sana.
Na vile vile tukaweka mahusiano kwamba pikipiki yote inayoshikwa, mwenye anashika kwanza anipigie mimi kama chairman, aniulize ni kwa nini hiyo pikipiki inashikwa, kwa sababu kulikuwa na wakati wale maafisa wa usalama usiku, wale wa patrol au wa crime wakizunguka tu kufanya ile security check up, walikuwa wanaonea sana bodaboda.
Yes.
Yaani wao wakipita, ilikuwa wakati huo ni kama bodaboda ni kitega uchumi.
Yes.
Jamaa wakipatikana wametulia tu base, wamebebwa, wamebebwa. Nikasema na this one hapana, hii lazima iishe. Kuna wakati bodaboda tu wale ambao tunatoka haya maeneo ya Tanzania, Kasarani huku Ugimba, tulikuwa tunapitia njia ya Tanzania, tunatokea hapa Voi Girls, former Voi Girls, tunakuja tunatokea hapa Kasarani. Polisi wakawa wanaketi hapa ndani kwa mto. Ukipita pale walikuwa wanaamini kwamba mtu akitokea Tanzania ni kama ambaye ametoka kununua bangi. That was their belief. So walikuwa wanawashika, wanawapection, wanawakalisha chini.
Nitasoma hizi, nitasoma hawa, nitakuonyesha utofauti hawa.
So tuka launch new investigation, kwa nini traffic wanakaa Caltex pale barabarani na polisi wa crime wako kwa mto wanangojea bodaboda wao wanaodondoa.
Naam. Naam.
Hiyo ndio Kiswahili naweza tumia nzuri, wanaodondoa.
Yes.
Na mimi nilikuja kama chama, walishika, nikamwambia jamaa Kasarani, mkiwaona wameingia kwa mto niiteni. So mimi nikamobilize bodaboda wa Tanzania, nikamwambia twendeni hapo mahali wa jamaa wanashika. Na mimi nikawa confront, nikawauliza maswali, ni kwa nini mnaweka kama roadblock kimpango kwa mto na mna pection, bodaboda anapectioniwa kila mahali?
Yes.
So nikauliza ni amri ya nani ya nyinyi mje kukaa hapa?
Yes.
Wakaanza kusita sita, oh, chairman bwana ametuseti. Sasa wao polisi.
Naam.
Nikamwambia, nikampigia OCPD, nikamwambia OCPD, wakati huo nilikuwa nisha launch hiyo complaint polisi. Nikasema bodaboda wamenilalamikia wananyanyaswa pale mtoni wakipitia ile ni shortcut, mtu pia ana save mafuta.
Naam.
Unaona? Na mwingine ako Tanzania, kwa nini azunguke mpaka Caltex? Unaona pale ni rahisi. Kwa nini wananyanyaswa? OCPD akaniambia hapana, kwa OCPD alikuwa ni shari. Akaniambia hapana, mimi sijatuma mtu huko, labda wao wako kivya. Wewe ukiwaona wa confront wauli, ndo mimi nikaenda kawauliza.
Uliza.
Tangu hiyo siku polisi hawajaisimama hapo kwa mtu. Wakaondoka.
Naam.
So mimi ile naweza jivunia kwanza ni uhusiano mwema. Sasa ni ngumu sana bodaboda kunyanyaswa. Ni wachache sana unless kweli huyo bodaboda ukiona amepelekwa ndani kweli ana makosa na makosa yake ni very genuine.
Very genuine.
Lakini ile ya kunyanyaswa tu unakuta mtu stage anang'ang'ana na shida zake, unamshika tu kwa sababu unataka kitu. Hiyo imeisha. La pili, naweza nikajivunia kama sekta ya bodaboda ni kwamba sekta inatambulika. Kitambo kulikuwa chairman hajachaguliwa.
Naam.
Mimi ndo chairman wa kwanza kupigiwa kura.
Okay.
Mimi nimepigiwa kura hivi secret ballot. Hao wengine tulikuwa tunasema tu chairman ni huyu na tumemaliza hiyo story, lakini hii ndio ya kwanza kuchaguliwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hii inaonyesha nini? Kuna democracy katika sekta.
Demokrasia kwa sekta.
Na vile vile stage chairman wa kila stage ni stage chairman halali ambao wale bodaboda wa hiyo stage wao pia wanamheshimu na anatambulika kwa polisi, kwa sababu kuna wakati mimi hata si lazima niende polisi.
Alichaguliwa. Walimchagua.
Stage chairman mtu wake akishikwa anaweza enda yeye mwenyewe. Kwa hivyo hilo pia ni jambo ambalo nimeachieve.
Umeachieve.
Lengine ni la hizi cards za stage, stage numbers. Hilo nimeachieve, japo lina changamoto, na unajua wazungu wasemaga Rome was not built in a day.
Ni one day.
Kwa ni changamoto, ni process bado. Kuna wale hawataki kuweka hizo namba kwa sababu ya mambo yao ya kibinafsi, sababu anajua usiku vitu zake zile anafanya. Vile vile usisahau kuna wale wengine usiku vijana. So unajua kuna mahali paka azame. So akizama haezi zama na pikipiki na ina namba itaonekana.
Yeah, sure. Ina namba.
So lazima anakataa hizo stories za kuweka namba. So ina changamoto zake, lakini mimi nataka kusema namba inasaidia mambo mengi. Wale bodaboda wachache ambao wanadhulumu abiria kwa in each and every day ni wengi sana.
Naam. Yes.
Hasa nilitangulia kusema hilo swala kwamba mtu anatumiwa pesa saa nyingine bahati mbaya mtu ameweka pin kwa amount, jamaa anaenda.
Unatoroka. Yes.
Kuna wale wanapatiwa mizigo za watu. Kuna jamaa alinipigia simu amepeana na amepewa mzigo na trailer pale juu junction.
Yes.
Akapatiwa namba, akamwambia mzigo na huu jamaa mpigie, mimi sitasimama muda mrefu hapa umtafute. Jamaa ameenda na furushi lote la mama watu. Mimi napatiwa namba, nikimpigia jamaa ameniblock. Unaona? So huyo bwana angekuwa ameshika ile namba ya stage, mimi hata singekuwa na tatizo.
Ingekuwa rahisi ya sure.
Mimi ningepigia tu chama Chairman wa stage fulani, bwana huyu bwana alipatiwa mzigo wa watu na trailer na dereva namba yake ndio huyu, mzigo za watu ameenda nazo.
Na yuko nazo.
So mimi hizo vitu nashukuru Mungu nimejaribu kama chairman na nitaendelea kujaribu kwamba kila stage iwe na namba ili stage itambulike.
Yes.
Ukiwa unafanya bodaboda unajua ukipanda pikipiki umepanda private, ukipanda hii pikipiki umepanda bodaboda.
Naam. Haya, maono ulionayo kwa sekta.
Maono yangu ni kwamba bodaboda kwanza iwe kitu kimoja, tuongee kwa sauti moja.
Naam.
Kwa sababu gani nasema hivi? Bodaboda ikiongea kwa sauti moja, hata sisi kama sekta tunaweza toa kiongozi na akachaguliwa
Yes.
kama mwanasiasa.
Naam.
Tunaweza kuwa na say sisi wenyewe tukafungua hata petrol station. It is possible.
It is possible.
Tukawa sisi kama sekta ya bodaboda tunakunywa mafuta kwa petrol station yetu. Tunaweza fungua duka kubwa ya spares, ikawa kwamba bodaboda wote wanafanya service kwa hiyo duka na tukakuwa tunajiinua sisi kama sisi wenyewe.
La spares.
That one is very possible. Na tukajipanua, ikawa unatafuta kile chako cha kila siku na bado pale mwisho wa mwaka unapata dividends zako kwa mwisho wa mwaka.
Kuna dividends, yeah, sure.
It is very possible. Tukiondoa siasa, tukiondoa mambo madogo madogo, hii sekta ya bodaboda tutainua, na mimi nakwambia 2027 tutaweza simamisha mtu wetu mmoja na tukasema huyu ndo tunampatia MCA, huyu ndo mbunge wetu na huyu ndo gavana wetu. Kama unataka kitu cha ugavana unakuja tunaketi chini tunaandika MOU sisi kama, na tunakufanyia kampeni free, free of charge kama sekta, na tunasema huyu ndo tumemchagua asimame na sisi kama sekta ya bodaboda.
Yes. Yes.
Very possible. Na haya ndo maono, ndio maana nimesema hii welfare tukilaunch hatutaki mchezo. Wale watakao wakaamua kwa nje ni sawa, sababu ni hiari, huwezi lazimisha mtu.
Naam.
Lakini tunaomba Mungu atusaidie kwamba tushikane sote kwa pamoja ili gurudumu la sekta ya bodaboda liende mbele na tulisimamishe sekta ya bodaboda hii, yani iwe ni sekta ambayo inaheshimika katika mji wetu wa Voi na Taita Taveta kwa ujumla.
Nataka nitie jumbe zile wasikilizaji, watazamaji wametusikiza walikuwa wanasema. Kuna kijana anaitwa Bernard Mwadime Mwakio sema kabla kubahatika kazi county nilikuwa bodaboda.
Asante.
So Chege mshahara ikichelewa tuko wote stage na kina Tole pale Wundanyi.
Asante sana.
Watoto lazima wale.
Ah, kabisa.
Joseph Simwichi amesema hapo ndipo. Lucy Anthony amesema very nice. Na Amon Mwambela amesema amekushukuru kwa maoni yako.
Huyo ni naibu mwenyekiti wangu Amon Mwambela.
Amon Mwambela, asante, amekutambua. Kuna jamaa anaitwa Gideon Mwadime amesema salimia kiongozi hapo.
Asante.
Salimika. Stefanjo J amesema congratulations Chege, waeleze waelewe. Sabrina Samba amesema huyu jamaa mkimpa kura naona Taveta ikienda faa. So anza kujitayarisha kuomba ugavana. Shegal ameuliza mimi ni bodaboda ama mimi ni abiria. Sasa mimi namwambia mimi ni abiria. Bernard Mwadime Mwakio amesema our county government should regulate these instructions to protect security of our young bodaboda who have no idea where to start life. Economy ni ngumu sana.
Very true.
So nasema serikali isaidia hawa vijana. Idris akasema huyu anatosha kuwa mbunge wa Voi. Sasa anza kuwa na maono. Bodaboda kufanyia campaign utashinda. Bernard Mwakio amesema kwa mambo ya mikopo, kama bodaboda mwenye experience ya muda mrefu, I have always advocated for loans from Kwetu Sacco and Bank.
Yes.
They have low interest rates. They understand what assets is, asset finance, and in case challenges, they can still chip for help.
Okay.
So huyu amesema muangazie sana mambo ya mabodaboda.
Yeah, sasa.
Na pia akaongezea hapo kwa welfare anakuunga mkono sana. Sema msimu huu wa sherehe weka Watu waanze kujifundisha culture ya kusave.
Yes.
Kusave 50, save 100 itasaidia. Christopher amesema you're on point. Bwana chairman Musa amekusalimia, sema shwari Chege. Hanifa tumekuona, amesema wewe ni kamanda. Kuna mrembo hapa anaitwa Awena Mgoi amesema very nice. J Wawesh, huyo Paul Chege anatosha kiti cha UMCA kule Mbololo. Na Gidi amesema very nice chairman. Kiriga amesema amekushukuru. Na nataka kumalizia hivi. Nataka kumalizia 15 minutes. Nataka kumaliza na wewe kwa sababu nimeona vijana wakitumiwa sana kwa sababu ya desperation yao ya wanatumiwa sana kwa siasa.
Ndio.
Na wakati unaelekea siasa watatumiwa kama billboards.
Ndio.
Ndio utaona amevalishwa
Reflector.
reflector ya so and so tosha. Unatumia kama billboards. Na ni kwa nini mpaka sasa hamjakaa kama bodaboda sector na mkafanya collective bargain kama bodaboda kwa kazi za county, nafasi zenye zinapatikana za madereva wa county, hizi nafasi za county, kama bodaboda mkaenda mka negotiate as a unit kwa na kuandikishana mikataba na wanasiasa ili msitumike na hawa wanasiasa?
Asante. Wacha niseme kwamba changamoto za kuungana nilizitangulia kuzisema hapo kwa sababu kulikuwa na SACCOs mingi. So kuzileta pamoja inakuwa ngumu. Kuna wale unajua SACCOs za bodaboda mi huwa nasema nyingi ni ya mtu binafsi. Yaani yule mwanzilishi wa ile SACCO ikifika wakati wa election hataki, yeye anataka kubaki na SACCO yake.
Naam. Naam.
So hiyo ndio ilikuwa changamoto nyingi ya kubageni.
Yes. Yes.
Lakini nataka wacha nimshukuru tu gavana japo kidogo.
Naam.
Wacha nimshukuru hivi. Wakati tulikuwa tunafanya, tulimaliza election sasa hiyo circle ya election, tulibageni vile umesema. Tukabageni na yeye kwamba advertisement yoyote ya kazi ya county government at least tupate nafasi kama sekta. Lakini sasa nafasi tulipata, lakini sasa wao ndo wanatuamulia nani atachukuliwa kwa sababu walikuwa na kampeni zao. Japo walipewa, na nashukuru kwa hilo sababu hatupata sote.
Naam. Naam.
Lakini makosa ni kuwa wangetuita vile vile kama boda tuamue ni nani anapewa.
Yes.
Yaani iwe paruanja wazi. Lakini so wao wali reward japo lakini they are friends, lakini walikuwa kwa sekta.
They are friends. Kwa sekta.
Lakini haidhuru, tunashukuru pia.
Ni wenzenu.
Tunasemaga ni wenzetu pia tunashukuru. Lakini ni vizuri next time iwe kwamba kama sisi tumeomba basi ile kazi ikipatikana tuje tuulizwe tena. Haya, kazi zimepatikana, mna nafasi tatu. Then tuketi chini.
Nani qualified? Yeah, sure.
Nani amequalify, nani tumsukume. Hata kama itawezekana tu watu wachague tu yes no, wale wamequalify, wale wamepitisha hivyo vigezo vya hiyo kazi. Unaelewa?
Naam.
Lakini tunashukuru wale pata, nimekwambia kuna Mwangemi alipata Tavevo, kuna Laban alipata dispensary huku, wako kadhaa wale wamepata pata. Kwa hivyo mimi nashukuru hilo kwa sababu wamepata kazi katika serikali ya kaunti. Japo jioni vile nilisema wanafanya bodaboda pia. Ndio maana nilisema sasa ile mshahara ikichelewa
Kanaingia bodaboda.
wanarudi.
Naam.
Swala lingine umesema ni la kutumiwa na wanasiasa. Kuna mali nilienda, nafikiri kuna mali sikuenda, kuna mali kuna wakati tulikuwa na mkutano KICC Nairobi. Vuguvugu la machairman wote wa Kenya mzima. Na tukikaa pale tunabadilishana mawazo na wale machairman wengine. Kuna kaunti inaitwa Vihiga. Vihiga, welfare yao ama ile sako yao, wao hauvai reflector ya mwanasiasa kabla hajakuja kwa boardroom na muandike MOU.
Kwa members, yeah.
Yaani hatua ku advertise sisi free. Kama unataka tuvae reflector zako, kwa mfano Ndambuki unataka useneta kwa mfano.
Naam.
Unakuja tunaketi na wewe. Bwana wewe unataka useneta. Reflector zako hizi 200 unataka zivaliwe. Each reflector unatoa pesa ngapi? Hiyo pesa Tukipeana members wetu inaingia kwa sacco.
Ya kwa sako. Yeah.
So mimi hilo ndio lengo langu, kwa nafikiria hata wakati tuna launch welfare next year nilikuwa nafikiria hivyo hivyo, members wetu, hata kama mimi na mtu unapenda sana, lakini kama unataka tuku advertise, sababu unajua bodaboda tunavaa reflector free advertisement, sio unajua free, yaani wewe unazunguka ukienda Maungu umebeba jamaa mgongoni, Ndambuki senator, ukienda Mbololo Ndambuki senator, free of charge.
Yeah, sure. Yes.
Hatulipishi. Lakini iwapo Mungu atatujalia hii welfare ikue tunapoelekea Disemba ya mwaka ujao, Mungu akitujalia uzima, basi tutakuwa tukivaa reflector yako, tumeketi na wewe, tuna na wewe, umetupatia mgao wetu, umeingia katika welfare yetu na tunavaa reflector zako, hatuna shida. Mwingine akija hatuna shida, reflector kuvaa only, siko unanielewa.
Naam.
Lakini kama tutakuwa tumepata mtu wetu tunasimama na yeye, itabidi sasa tusimame na mtu wetu. So nafikiri hiyo iko ina, tunaomba Mungu atujalie, tukishaungana basi tunaweza faulu.
Asante. Na hapo kwa kuna zile life example ambazo unafaa kuencourage, unawaambia bwana wasidharau kazi ya bodaboda. Hakuna mwanzo mdogo. Kuna watu ambao walianza bodaboda ambao mnaweza sema ni life examples ambao wewe labda uliwakuta kwa bodaboda na wamekuwa life example. Labda wameondoka kwa sekta lakini walianzia hapa kwa sekta na maybe wakapata nafasi, alianzia sekta akaenda shule akajisomesha mko na hizo example ambazo mnaweza kuwa unaambia young people wasione kazi ya bodaboda wakajidharau kwa mwanzo mdogo ambao wanao.
Kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi zingine. Hiyo lazima watu waelewe.
Naam.
Ni kazi kama kazi zingine yeyote. Unaamka asubuhi unaingia kazi na familia inajua umeenda kazini.
Naam.
Na ni kazi ambayo ukiichukulia kwa umakini na uitilie maanani itakulishia familia, inaweza ikujengee na kusomeshea watoto.
Naam.
Wacha nitoe mfano wangu tu, labda Ndambuki hujui.
Yes. Yeah.
Mimi nilianza bodaboda 2010.
Yes.
Na sisi kwetu mama yetu hakuwa na uwezo mkubwa sana.
Naam.
Brother yangu mkubwa yeye alisomea Voi Boys, wakati huo ikiitwa Voi Secondary. Alipomaliza akawa tu mtaani, alafu akajoin NYS mara ya kwanza. Mimi nilipomaliza sikuenda mahali. Mimi nilisomea Mwangea. So nikianza bodaboda, sister yangu mdogo mwenye ananifuata mimi alikuwa anasomea Bura Girls. Mamangu kibarua kikaisha pale alikuwa anafanya kibarua tu, alikuwa anafanya hapo town. So nikianza bodaboda nilianzia Caltex 2010. 2011 mwisho mwisho mamangu ndo kazi kaisha. Mimi hapa Chege nimesomesha dada yangu na pikipiki Bura Girls.
Wow. Wow.
Sister yangu alisomea Bura Girls. Nimemsomesha form 2, 3 na 4. Rahisi tu, unaenda pale shuleni unaandikisha tu agreement na mwalimu mkuu.
Yes. Naam.
Bwana, mimi wazazi wetu hawana uwezo, lakini sitaki mfukuze dada yangu.
Naam.
So kila mwezi mimi nitakuwa napeleka kiwango fulani cha pesa mpaka mwisho wa mwaka nitakuwa nimemaliza ile school fees.
Naam.
Na dada yangu alisoma akamaliza.
Naam.
Nikajenga hapo kwetu Tanzania na bodaboda.
Naam. Na bodaboda.
Na unajua wakati huo nilikuwa nimeanza kwa nimeandikwa. Nikaja nikanunua pikipiki ya kwanza TVS, nikairegesha kwa mkopo mpaka nikamaliza. So bodaboda ni kazi kama kazi zingine. Mfano mwingine wa pili ni Mheshimiwa Omar Dudu, MCA nominated. Dudu alianza, wala namjua kwa makaa, alikuwa anauza makaa Kariakoo akiitwa Dudu Chucks.
Yeah.
Wala wanamjua akaitwa Dudu Charcoal.
Yes.
Alikuwa anauza makaa Kariakoo.
Uh-huh.
Alipotoka kwa makaa Dudu akaingia kwa pikipiki. Hata nakumbuka Dudu akiingia kwa pikipiki alinikuta. Alikuwa tunamuitaga tata, alikuwa anagurumisha pikipiki kitambo ainue miguu, ameenda kama mita 30 40 ndio Dudu ainue miguu kwa pikipiki sasa aende.
Yes.
Na Dudu akaendelea, tukampatia uchairman, akaendelea sasa ni nominated.
Yes.
So pole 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 Mungu atakufikisha mahali unataka.
Naam.
Nimesema Rome was not built in a day.
Naam.
Itafika. Kama Mungu vile Dudu anasemaga, Mungu alimngoja konokono na upole wake mpaka akaingia kwa safina.
Naingia kwa safina.
Kwa hivyo hata sisi tutafika pole pole tu. Kwa hivyo bodaboda ni kazi kama ingine, Mtu asikuambie tu "Oh, ni kazi iliyodharaulika, ni kazi haina maana." Hapana, bodaboda ni kazi ambayo watu wanaiamini. Kuna mtu anafanyiwanga shughuli zake akiwa Nairobi na mtu wa bodaboda na zinaenda sawa kila kitu. Kuna watu wanatuamini na watoto wao wa shule, unapeleka mtoto wake asubuhi na jioni unaenda unamchukua na unamregesha nyumbani. Ni kazi kama kazi zingine. So watu wasidharau kazi ya pikipiki. Kazi ya pikipiki ni kazi kama kazi zingine, na ukiweka discipline kwa kazi ya pikipiki, ukifuata sheria, kazi ya pikipiki inaweza kutoa kimaisha.
Na kuna mtu amekutumia ujumbe hapa, amesema hivi: "Chege, uko na maono, but kitu inakuponza bro, hutaki kuja kwa bodaboda chini, na hata mimi kama mwenzako niko tayari kukuunga mkono ili nyumba yetu iwe pamoja. Bila kuweka bodaboda pamoja, hayo yote umeongea hayatawezekana. Sasa hii tuko mbali mbali sana na ndio tunatumiwa." Now I want to ask you something. Yake anaongea wewe kama chair kufanya mikutano na wana bodaboda kama chair, wewe ndio hiyo maneno unataka kuongelesha. After umechaguliwa kwa hii miaka 2, uliniambia kuna stages ngapi? Stage wale walikuja kufanya 50 ile wakati ule.
54 wakati ule. Voi nzima, lakini
Mmefanya mkutano na labda na hao 54 ama hata nusu ya wale ambao wako within Voi, wale wa chairman ndio wakaanza kupeleka habari kule chini kwa wenzao?
Nataka niseme hivi, asante kwa yule hujaniambia ni nani, lakini sawa. Mimi nimeona ukiangalia hiyo nimemwona ni nani.
Yes.
Sekta ya bodaboda kulingana na zile tuseme matawi tunafanya kazi ni kama tu vile serikali inafanya kazi. Rais akitoa ujumbe unakuja kwa
Waziri.
Original kutoka
Regional command, regional commissioner.
county commissioner, DCC, inashuka hivyo chief mpaka mzee wa mtaa mpaka mtoto wa piga filimbi.
Regional commissioner aje, yes, aje county commissioner, yes, mpaka chief. Naam.
The same way tuna bodaboda. Mimi nikisema nikiita mkutano, naita mkutano wa 54 chairmans wote.
Yes.
Chairmans wa circulate hiyo habari.
Information, okay.
Huyo wameongea anaitwa Lazaro Mchete.
Yes.
Sawa.
Yes.
Bila unafiki, bila nini. Ukiita hiyo stage Equity, ukiwaita, nikiita mkutano, chairman wao anaweza kosa mikutano hata zaidi ya 10. Akuja na haulizi mmediscuss nini. So kuna wale, na hao ni baadhi ya wale watu, unajua kwa sekta ya bodaboda ni kama siasa. Kuna wale watu ni every day ni opposition wako.
Okay.
So hata ufanye kitu mzuri aina gani, they still watakuwa opposition. So kuna wale hata nakumbuka mara ya mwisho tukizika yule kijana wetu aliuliwa, Sagala, yule wa pale Kirumbi, tukizika Kirumbi, wakafanya vuguvugu wanataka kumtoa uchama, kama unakumbuka kakatu.
Sagala. Yes. Yes. Kumbuka.
Hao baadhi hao walikuwa mmoja wao bila sababu, kwa sababu walikuwa wameitisha maandamano, wanasiasa waliitisha maandamano katikati ya mazishi, kama unakumbuka wakati huo, bila kunihusisha mimi kama chairman.
Naam.
Siko naelewa, nikasema mimi hawajanihusisha, haya maandamano ni ya wanasiasa, si yangu.
Naelewa.
So mimi nikakataa. Kukataa hiyo ni sababu ya mimi kutolewa uchama. So kuna watu hata ufanye nini Ndambuki hawawezi kubali. Siko naelewa.
Naelewa.
Lakini sasa hizo difference zao wakiziwacha wao na tukae pamoja, basi sekta itaenda mbele. Kuna wale wanachuki tu binafsi, kuna mwingine hapa hata nakumbuka tukiweka hii broadcast ikiadvertise, kuna mwingine ashaingia akauliza na si mtaita.
Kawaida.
Hiyo ni kawaida. So opposition ni kawaida, lakini tuondoe sasa hiyo.
Tuje kwa sekta.
Tuje kwa sekta, tuongelee sekta kama sekta. Tuache mambo ya kibinafsi. Tuongelee sekta kama sekta. Sasa hapo tutasonga mbele na tutaendelea. Lakini kama tutakuwa kila siku ni opposition, basi wengine watamove.
Nataka kukupatia dakika moja.
Ndio.
Tuko msimu wa Krismasi.
Ndio.
Nakupatia 1 minute ama dakika 2. Ongea na wana bodaboda na uwatakie festive season nzuri. Sasa wewe utaangalia ile kamera. Uangalie ile kamera, uongeleshe bodaboda wako wa Voi wanakusikiza.
Na nitoe salamu mama.
Na utoe salamu kabisa.
Asante. Mimi kama mwenyekiti wa bodaboda eneo bunge la Voi, kwanza nataka niwatakie wana bodaboda wote Krismasi njema Na mwaka mpya wenye fanaka. Lakini tuzingatie sheria za barabara. Tuache spidi, ndugu zangu wa pikipiki, tuache spidi. Spidi itatumaliza. Ndugu yetu juzi, nyinyi mmeona ndugu yangu bodaboda wamefukuzana wawili, hata Vumu ameweka mpaka wakagonga, mmoja akagonga train. Tafadhalini tuache speed within town, kuanzia Birikani mpaka Caltex, jamani, speed to reduce. Number 2, tuache kutembesha pikipiki tukiwa walevi. Nasikitika juzi Sunday nimekuta wajamaa wa Sagala wawili wanapigana, walevi bodaboda. Wanapokonywa ufunguo wasiende Sagala kwa sababu wamelewa, hawatatoboa mpaka Kanyanga juu mlimani, hawatatoboa. Wananyang'anywa mfunguo. Tafadhali ndugu zangu, wewe ukiona lazima uende upige sherehe zako Rapid, uende upige sherehe Shalex, peleka pikipiki yako nyumbani ipark. Nenda Rapid, piga sherehe, panda bodaboda iko soba, rudishwa nyumbani. Very, very, very nice, ufike nyumbani salama. Lengine jamani, tuvae helmet jamani, tuvae helmet. Kichwa kikiguswa kina spare. Vaa helmet. Vaa helmet, vaa safety boot. Itakusaidia, hii ni yako, inakusaidia, isaidie mimi Chege, itakusaidia wewe mwenyewe kama abiri, kama bodaboda. Tafadhali. Vile vile tafadhali weka namba. Tafadhali tuweke namba tujulikane kama mwana bodaboda. Tafadhali tuzingatie hii sekta. Kwanza ulevi jamani, mimi nawaomba. Vile vile tafadhali wale bodaboda tunafanya mchana, usiku tunaenda kulala. Pikipiki tulisema jamaa, laza pikipiki ndani ya nyumba, iekelee mguu ukiwa umelala. Wacha mwenye anakuibia akuinue mguu ndo aitoe. Wacha kulaza pikipiki nje tafadhali. Toa mitungi, toa meza, ingiza boxer ndani. Usiache pikipiki kwa korido. Tafadhali weka pikipiki ndani ya nyumba, ilale ndani ya nyumba. Tusipatie waizi soft target. Tafadhali tusipatie soft target. Mimi na congratulate watu wa usiku sana. Boda boda usiku kongole. Mmedhibiti sasa hii wizi umepungua kabisa, usiku unaisha. Sasa watu wa mchana kasumba imeturudia sisi. Tunaacha pikipiki kwa mageti. Tafadhalini pikipiki jamaa laza ndani. Ikiwezekana nunua chain, funga chain. Hiyo ni asset yako. Pikipiki asubuhi ukitoka imeibiwa bro, unaitafuta mpaka kwa mfuko. Laza, hii ni mali yako, ni asset yako. Laza kwa nyumba ndani. Usiamini hata jirani. So naomba bodaboda tuzingatie hayo na tupendane jamaa, bodaboda tupendane. Nasikitika yule jamaa Sagala aligongwaga hapa hapa Kasarani hapa na trailer ikakimbia. Watu wawili wa kwanza walifika kwa hiyo accident walikuwa ni bodaboda. Na ni kama waliona hiyo lori na wakapita wakamwacha mwenzao kwa barabara akiwa anakata roho. Hata hiyo gari hawakuishika namba plate wakaenda zao. Tupendaneni. Wewe imagine ingekuwa ni wewe uko hapo kwa hiyo lami umegongwa. Penda mwenzako, kama ukiona mwenzako amesimama barabarani ana shida, simama, mjulie hali. Ni vipi bro, kuna shida? Kama yuko sawa proceed. Lakini tupendaneni, tupendaneni. Hii maisha tupendane. Yesu akipaa mbinguni alituachia amri moja, tupendane.
Asante.
Asante sana.
Mimi nataka pia kushukuru chairman.
Asante sana.
Asante kwa kuja. Na pia nitoe shukurani kwa watazamaji na wale wametoa maoni. Na special thanks kwa Orepark. Orepark nimeona ni mahali pazuri. Ni mahali unaweza fanya sherehe, unaweza fanya harusi, unaweza kuja kuogelea, unaweza leta familia hapa. Naona nimeingia hapa nimekuta kuna mtu amepeleka mke wake na watoto out leo, wako hapa wanafanya sherehe, wanaogelea, wanabembea. It's a nice place. So special thanks to Orepark for hosting us, kwa kukubali tufanyie hii show hapa. Na pia B-Energy petrol station wametudhamini sana, hata haya maji tunakunywa hapa ni kwa heshima yao. Kwa hivyo mimi nitaambia bodaboda chairman, uelezee bodaboda wakifika pale B-Energy waende wakunywe mafuta hapo, wampromote pia kwa sababu yeye pia ana give back to community.
Asante kwa B Energy kwa kutufadhili katika mjadala huu wa leo kuongea sekta nzima bodaboda. Rafiki yangu sana yule Bwana Dido, Mungu akubariki, Mungu akuzidishie kwa kuregesha mkono katika sekta ya bodaboda. Na vile vile wana bodaboda, tafadhali, mafuta safi, nyinyi mnajua mafuta safi kabisa ni B Energy pale Mafuta sawa, hayasumbui kwa sababu nilisikia tetesi kuna petrol station zingine ukiweka mafuta pikipiki zinavuta miss. Mafuta ya B Energy ni mafuta yako sawa kabisa na ni mafuta ambayo ni mazuri katika pikipiki zetu. Vile vile nitumwa salamu, ni vibaya sana nimalize show hii bila kupeana salamu. Niko na salamu za mwenyekiti wangu wa kaunti Bwana Tole kutoka pale Wundanyi. Na vile vile wakati hii show ilitangazwa nilikuwa nimepost kwa group ya National na nikatumwa salamu na president wetu wa bodaboda Bwana Kevin Mubadi. Alinituma salamu akaniambia nisalimie bodaboda wote wa Voi na Taita Taveta na nisalimie watu wote wa Taita Taveta. Vile vile bila kusahau Vum, asante. Unatuangazia mambo mengi na kuturipotia vitu vingi va bodaboda na haswa kutujulisha mambo ambayo yanaendelea katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Tunakupa kongole, unafanya kazi mzuri. Asante bro, big up, endelea hivyo hivyo.
Asante.